Bangi. Hakuna binadamu aliokamilika. Hiyo ni ndoa yake na maisha yake. Mbona mnatoa maoni kwenye ndoa za wenyewe? Awe anajua amewaambia hichi, hajawaambia hichi. Kwani lazima niwaambie kila kitu? Ni mangapi nyinyi ambao hata hamyajui kunihusu na mnaongeaga tu kuongea? Unajua hii TikTok ina mambo mengi sana. Mnapigana vita, mnaanza kunini hapa, mnatengeneza chuki ambayo haipo yani. Ukiniuliza Dama amewakosea nini hawa watu, utaniambia hakuna, nothing. Hakuna hajawakosea kitu. Ni ndoa yake tu ambayo inasababisha wanamuingilia for no reason. Haya.
Niletee. Tumewachia video mara kadhaa. Ukitaka enda uitishe utatumiwa.
Hey Jazz, how are you?
Hakuna venye huyo mwanaume alinikiss, nilihepa hivi kichwa.
Okay.
Kama singehepa angenipiga bonge la munju.
Yeah, hiyo story ya nini?
Nilihepa.
Story ya Magda na Jose, hold on one second, Magda.
Auka, auka.
Story ya Magda na Jose tu, hiyo tu ni misfortune. Nani alifikiria ata capitalize Dama akamleta amsaidie na makaratasi and then akajipata tu hapo in some deep shit. Yaani amejipata amejiingisha kwa vitu zenye ni ngumu kujitoa na hawezi pata usaidizi. So I think hapo ndio the cause of everything. Hiyo for that. Na obviously Jose ako na hizo shida zake za pombe nini nini, but hiyo sasa unajua kudeal na pombe, mtu kama umekunywa pombe, mimi nimekunywa pombe, kuacha pombe mazee si rahisi, ni decision lazima umake wewe mwenyewe, ama hata kuicontrol lazima umake wewe mwenyewe, like it's.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sawa. No! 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 Party! Think mama naanguka. Yo, yo. Igwe, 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 Igwe. Thank you so much. Wewe. Brrrr, ya. Brrrr, ya. Shaka, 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 shaka. Washike, washike, shi. Maie, Maie Otis. Munyama, munyama. Huyu ndo ananikaribisha vizuri bwana. Ananikaribisha. Party kama party. Thank you my darling. Thank you, thank you. Ndo wao, ndo wao wameingia. Ndo tumeingia guys. Sasa majirani amkeni, tumekucha. Mungu ni mwema siku zote. Ngoja nikae vizuri. Ala. Makofi kidogo. Hatukusikii. Amunisikii? Amunisikii? Hamunisikii sasa, nimerudi. Hii ni pressure sasa. Hapo je? Uko sawa. Thank you, very important. Munikaribishe guys. Tapuru, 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 tapuru. Thank you my darling. Thank you so much. May you never lack. Thank you for the lion. My God bless you, bless you, bless you. Zaidi na zaidi yani. Nakushukuru sana sana sana. Sijui kama mnaniona poa. Simu nyingine ni nidanganya huku chini. Ujiweke sawa. Pedicure, manicure, fixure, nyegezua, yani mambo yawe sawa. Yanahitaji muda. So hivi mnavyoniona nimetoka Taki, majirani popote mlipo kujitengeneza kwa hivi ndivyo mnavyoniona hapa. Nyege sina, mavuzi sina, kila kitu sina, but niko kipenga tu yani. Bado tu kupata bangi. Marasta wote ambao siku yenu ilikuwa ni ya kupuliza bangi juzi, nilikuwa sipo, but taarifa zimenifikia kwamba muli celebrate. Munipe salamu kutoka kwenda kwa Atiba Dedongo. Maana ndo Mama Kibenga, Mama Kipenga, si Kipenga hii TikTok. Makofi kwake tukiendelea. Yeah. Tukifocus kidogo, watu wa bangi wote mnajijua, celebrate ni kwenu, tumecelebrate na nyinyi, bangi tumevuta wote.
Asante sana. Wewe ambao mlinitafuta sikuwa nimepatikana, nilikuwa Taki nikitengeneza hiyo pedicure na manicure na nyegezua na mavuzipua. Manake hapa nilipo hauoni energy niko nayo jirani, hauogopi. Hey! Igwe! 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 Oh my God! Igwe, thank you! My God bless you. Thank you so, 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 so much. Oh my God. May you never lack. Asante sana, barikiwa mpaka ushangae. Shukrani sana sana sana. Makofi tafadhali. Tulikubaliana makofi. Mkinikaribisha nipige makofi before ni focus. Clap, clap for me. Thank you, very important. Thank you. Makofi, wachana mambo ya nyege, ni muda wa kupiga makofi tukifocus. Mnanikaribisha kwa amani. Thank you, very important. Anyway, Mungu akubarikini nyinyi wote, hata ambao hamna, Mungu azidi kuwabariki siku zote, msiwahi kukosa. Kuna wengi ambao pia mnatamani kuwa nacho lakini hamjabarikiwa. Mungu asikie kilio chenu muweze kubarikiwa. Na wale ambao wanatubariki siku zote waendelee kutubariki pia, wawe baraka kwa watu wengine, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Asanteni sana kwa mapenzi yenu, asanteni sana kwa baraka zenu siku zote yani. Sichukulii poa. Asanteni sana sana. Mungu awabariki zaidi and thank you. Wow. Hey, si leo mnanikaribisha, ni minyama tu inarukaruka hapa. Ni minyama tu, bado together we gather. Ni minyama inarukaruka left, right, center. Together we gather uko wapi? Sasa jitokeza hata mwingine nikaribisha na we gather. Kuna mwingine we gather together. Abujubuju popote mlipo, mnikaribishe before tuanze kikao cha leo. Yeah. Hapo kwa mwepesi biki. Msenge kweli we mtoto. Comment yako imenichekesha. Oh, Zamu, thank you. Thank you so much. My God bless you. Ala? No. Thank you so, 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 so much. Mungu akubariki pia akuzidishie ulipotoa. Asante sana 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 sana. Jeshi la mtu mmoja nimerudi, naomba niweze kufocus. Yeah. Kuna comment zingine ukiona nimekublock au nimekumute na ukiwa obvious na ukiwa pseudo. Ngoja nikupe story before nianze haya mambo ya sasa hivi yani. Kuna leo, before nianze chai ilionleta leo hapa, kuna hiyo app inaitwa sijui Ticlip. Sijui inaitwa vipi hiyo. Hiyo app inawachanganya. Kwangu ni uongo, uongo mtupu. At least nime mnasahau kwamba kuna kitu kinaitwa VPN. Na leo nasikia tena eti mnanipeleka sijui naishi wapi? Wapi? Wamesema? Anyway, sina haja ya kubishana. I'm above that. Si kizungu hicho. I'm above that. Yes. Kama ni vizuri, it is okay. Island. Wote wote nipigie. Nipigie. Yo, ile nyimbo iko wapi? Big deal, my friend. Ni wangapi ambao wako chini hawajatafutwa, unatafutwa wewe? That really means wewe ni makende kubwa, ni gari ya moshi 4x4. Unatakiwa ujipigie makofi na usibishane na watu. Tuko pamoja. But mtapata kizunguzungu kwa hii app. Mtapata kizunguzungu. Mimi nitawachanganya mpaka kila mtu amind business zake. But at least hapo inanionyesha kwamba kuna watu wananitambua na sio kwa ubaya. Na pia naamini wao pia hawajafanya kwa ubaya, but kwa upande mwingine inawaonyesha kwamba sasa wewe unashindwa kufocus na content zinaendelea, unataka kukagua huyu amepata shilingi ngapi, amefanya hivi, unataka kujua anaishi wapi. Hamwezi elewa. Hivi siku moja ukikaa chini ukagundua kwamba hata huyu ambao unazungumza naye kwa live huyu sio mimi, utakubali? Siku yenu iko. Siku Nikija sasa ndio nakwambia huyu ambao unazungumza naye hapa, huyu ambao unamuona hapa kwa kamera, nikikwambia sio mimi, siku nikikwambia sio mimi, mimi nakuruka kiyesu Yesu mchana kweupe, jua likiwaka. Nakwambia huyu hata simjui ni nani, so ndo nakuja na real face. Unajuaje kama nimevaa mask? Hii dunia ni rangi rangire. Mimi ni AI. AI, AI. Anyway, congratulations kwa watu wote ambao mnafanya ukaguzi kujua maisha ya watu, wanaishi vipi, wamepata shilingi ngapi. Ni vizuri zaidi kuwa motivate kwa watu wengine, na pia na nyinyi mfanye vizuri na Mungu aonekanie. Amen. Sina ubaya, nimerudia tena. Mungu awaonekanie kile la heri kwenu. Thank you, thank you, very important. Team Tappers tu nani? Story gani nyingine? Kwa sababu nikishaingia kwenye chai sitaki mambo mengine ya distraction. Ni issue gani nyingine iliyopo mezani hapa? Best TV. Best TV sitaki kumzungumza. Best TV mimi namjua long time. But Best TV ni mgonjwa. Mimi namjua Best TV mwanzo, yeye mwenyewe anajua mimi namjua. Best TV bwana. Sijui nitufunguke. Mungu, niongee au nisiongee? Too much information. Lakini ndio hivyo sasa, tusipoongea watajulia wapi? Ngoja. Tusipoongea sasa hivi majirani watajuaje kama kuna kitu kinaendelea? Anyway, nataka kupasua mbarika. Before niingie nishike kitabu changu nianze chai, naanza kuwatoa sasa kwa kile ambacho kinaendelea. Thank you. Oh, nitajitambulisha baadaye. Kwa sasa tupo kwenye mfungamano wa mambo ya hapa na pale. Best TV bwana ni mgonjwa wa, ni mwanamke ambaye watu wengi ambao hawaji na kamera, asilimia wengi wanajiogopa. Kuna warembo wengi tu wamejificha. Ooh, thank you. Thank you so much. Oh my God. Oh my goodness. Thank you. Thank you so much. May you never lack. Thank you, Abu Jubuju. Thank you, my darling. Asante sana, ubarikiwe sana. Ala. Jamani. Sasa wale wakaguzi si mtawachanganya kwa njia hii. Wakaguzi mko wapi? Asante sana. Nasubiri wa Together We Gather, tuko wapi? Wa Together We Gather mko wapi? Anyway, tu focus kidogo. Watu wengi ambao hawaji na kamera, kuna warembo wengi ambao wamejificha, yes, lakini wengi wengine wanajiogopa kwa sababu ya kuja kubuliwa, kutukanwa na watu baadaye. Best TV sio mwanamke mbaya, sio mwanamke mbaya, but kuna tatizo. Ooh, Obiero. Thank you so much. My God bless you. Best TV si mwanamke mbaya, but kuna tatizo kubwa liliwahi kumkuta. Naomba kufunguka. Majirani, Best TV ana marafiki wengi kwa hii platform. Katika watu ambao walitakiwa kummeet Best TV before watu wote ilikuwa ni Peter Kioi na MC Chris, kwa sababu ni watu ambao walikuwa karibu sana na huyo dem ambayo anaitwana ni Best TV. Lakini Best TV akaangalia itakuwaje hawa watu mwisho wa siku watakuja kunianika. Guess what? Siku moja mimi ni mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye kitambo tu. Siku moja tumekaa hivi nikamwambia, unajua mimi nakujua? Akasema hapana. Nikamwambia I know you. Akakataa kabisa kabisa. Mimi nikamtumia vitu vyake, yani yeye mwenyewe picha zake, mavideo yake ya kawaida tu. Akaniambia BK, kumbe all along unanijua. Nikamwambia yes, mimi nakujua, lakini hainihusu, ishi maisha yako. Unaona, vitu vya kawaida tu yani. Tumekaa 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 hivi sasa, kuna hii biashara ya kupeana unga, pesa za unga, platform ikifunguliwa pesa za unga. That's why kuna watu wengi kwa hii platform wanakuwa wako tayari kujitolea kusaidia watu kupeana pesa za unga, lakini tatizo wanaogopa kwamba watafuatwa ma inbox au watakuja kuanikwa baadaye.
Narudia tena, kwa hii platform hapa comment section wako watu wengi ambao wanatamani kuparticipate, kupeana chakula, kusaidia watu, but wanaogopa kuja kualikwa baadaye au kutafutwa, mambo kama hayo. Si ukweli? Tulikuwa tumekaa hivi Best TV akawa ametuma pesa, pesa nyingi tu, ilikuwa kama 40K kwa Collins. Ilikuwa kipindi hicho Collins anauza nguo na anapeana pesa ya chakula, na watu wakilalamika kwamba eti wakimpia pesa ya chakula huwa anatoa shilingi 200 200, zingine anabaki nazo. Sasa basi Kolo alipogundua kwamba kuna pesa na namba inaonekana, akaitafuta ile namba akaifuata kwa WhatsApp, na ilikuwa ni nani? Alikuwa ni Best TV. Wakaanza kupiga mastori, wakaanza kuongea pale, mbona umenifata, kuna nini? Asante sana kubariki watu wangu, nitakuwa nakutafuta usaidie watu hivi na vile. Kolo akaanza Kiswahili pale, kumpiga mistari, kumpiga mistari, kumpiga mistari, kumpiga mistari. Sasa ukiangalia vizuri, Best TV ni shosho, ni mtu ambaye amezeeka, lakini ana focus na maisha yake, sio kwa ubaya, ni reality. Mistari kamwingia na nyege ziko high table, nyege ziko 200 degree. It is too much information guys. Akaona huu mtoto kichwa basi, lakini inawezekana mdomo anao mtamu. Jambo la kwanza alilokatazwa, Best TV usiende hapa, Best TV usiende kwa hii platform, hii platform ni mbaya, hii platform ni mbaya, ni mbaya. Alikatazwa, ameshatekwa. Na baadaye Best TV akatangaza, ilikuwa hapa kwangu hapa, akatangaza kwamba ana safari ya kwenda Kenya. Nilikuwa mmoja wapo nikimwambia kwamba Best TV ukienda Kenya my dear, usimiti na mtu aina yoyote kwa sababu kitakuramba. Akanambia unajua mimi ni mtu mkubwa najitambua. Lakini zile picha ambazo nilikuwa nazo na Best TV nilimuona kwenye video jana kianikwa, Mtume Muhammad sio yeye, amebadilika sana. Majirani amkeni ni kubaya. Amebadilika sana, ni Suzana. Alikuwa Speciosa, leo amekuwa Suzana. Too much information. Mpaka nikatetemeka. Guys, nilivyokuwa nafanyia operation ya kutomea mavuzi nikiwa Taki hizi siku mbili tatu, ndo naona ameanikwa ghafla. Ule sio yeye ambaye zile picha kumbe nilizokuwa nazo na video mimi ni za zamani. Huyu wa sasa ni sio Zuena tena, ni Suzana. Akafika Kenya. Alivyofika Kenya, Collins akawa amejua. Collins ana mdomo mtamu. Uzuri Collins anamwambiaga yeye ni mwizi, hajawahi kuwaficha. Anamwambiaga ni mwizi. Nakuja paka kwenye biashara ya gari. Si mnataka nifunguke then focus na mambo yangu mengine. Wakakutana, baada ya kukutana vizuri majirani, waka hang out. Collins kipindi hicho sasa Best TV, kitu ambacho kilisababisha zaidi anaingia kwenye maisha ya Collins ndi hiki hapa. Kumbe Lizi, na Lizi najua uko hapo unasikia. Lizi mke wa Kolo. Lizi alipoachana na Collins kipindi kile ambacho mnakumbuka hapa, niliamua kumchangia pesa ya biashara akaondoka, then baadaye Kolo akadai mtoto wake chini ya maji. Lizi akachukua mtoto akampelekea Kolo, Lizi akabaki peke yake akizunguka na dunia. Sasa basi, Kolo inavyosemekana, taarifa kutoka ndani ya kabati inasemekana kwamba Kolo akanamfuata Best TV na kumbembeleza kuhusu stori za mtoto, na Best TV kumbe ana mtoto wake mmoja, Mungu amweke maisha marefu huyo mtoto. Ana mtoto mmoja, kumbe umri wake wote tu amezaa mtoto mmoja. So ni mwanamke ambaye anapenda watoto. So akana muonea Kolo kwamba ni baby, ni nani? Father single, si single father ambaye ameachiwa mtoto, hana mbele wala nyuma, kwa anahitaji msaada. Sijui mnanielewa. Maisha yakaenda. Single father ikawa single father. Kidogo kidogo napata taarifa za chini ya maji, Kolo ameenda kulala, amepeleka mtoto kwa Best TV na amelala huko huko. Nikamtafuta Best TV nikamwambia, ole kama umetombana kitakuramba. Kama umetombana hapa kitakuramba, itakuwa issue kubwa. It will be too much information. Utaanikwa rafiki yangu. Unajua yeye anakuwa rafiki yangu huyu. Utakuja kuanikwa.
Unajua alinijibu kitu gani? BK, usijali, mi ni mtu mkubwa, ejigo, najitambua, bla bla bla. Nikasema Olundi, unajitambua kweli, unawajua watu hao? Nikaambia hii ni bulanda hii. Hii ni mwecheche. Siku zikaenda. Demu akana spend pesa kuhusu mtoto, kuhusu nini, kila kitu. Sasa mi nikuja kushtuka baada ya kama wiki 3, Kolo anaingia live. Akaanza kusema namna fumba mfumbie mjinga kwamba yeye amemisi nani? Amechoka kulala na wanawake wazee wenye kuvuruta. Krrr, krrr, krrr. Unaambiwa Best TV eti akilala, si maneno yangu, ni maneno ya huyu aitwaye Kolo. Eti Best TV akilala ni kama chura yuko baharini aking'orota. Krrr, krrr, krrr. Eti mpaka Kolo anavaa earphone kwa masikio ili watu wasiweze kusikia, yani yeye asiweze kusikia sauti, anapiga mziki kwa mbali amelala. Nikasema huyu ni Best TV anasengenywa hapa. Kidogo kidogo nikaja kusikia eti mashosho wa TikTok wanyoe mavuzi. Nikasema mtume. Eti aheri nirudi kwa baby mama wangu, baby mama wangu ambaye alikuwa akinipa utamu na amenyoa. Nikakumbuka kweli Lizzy, at least tuliona picha na video. I'm sorry Lizzy, tunaongea ukweli. Tuliona Lizzy ni msafi, ananyoa kipochi manyoya, ako tu sawa. Amenyoa, so tukagundua hapa, too much manenos. Kidogo kidogo nikamtafuta Best TV, nikamwambia Best TV, umesikia hujanyoa mavuzi? Akanilenga. Nikamwambia umesikia unang'orota? Akaniambia BK, natamani kufunguka lakini naogopa itakuwaje. Kumbe majirani, Kolo ana uchi wa Best TV long time. Kipo, nikimaanisha kipochi manyoya. Narudia tena kwa majirani mnisikie. Kolo ana uchi wa Best TV. Na nafikiri yeye mwenyewe kilimbana jana mpaka yeye mwenyewe pia akazungumza, na ni ukweli, ni reality. Kumbukeni hawa wawili wakaja. Yes, naomba kunywa Brufen kidogo niongeze nyege kidogo. Tapuru guys, tapuru. Nikasema what the fuck? Yaani imekuwaje mama yetu huyu, shangazi yetu, shosho yetu huyu tunayempenda siku zote, Mama Lions, amejikubali kujiuza kwa kijana mdogo namna hii, anadhalilishwa kiasi hichi? Why? Na kwa nini kipochi manyoya kimepigwa picha au alimpia mwenyewe? Nikajiuliza maswali majirani, nikafent. Guess what? Tumekaa kaa hivi majirani, ghafla bin vu, Best TV ni kama ilikuwa birthday ya nani? Ya Kolo. Best TV akaenda akachukua gari. Oh, thank you Nero, thank you so much. Best TV alienda siku ya birthday ya Kolo, alikuwa ampe gari mpya siku ya birthday yake, lakini makosa makubwa yaliyofanyika ndio chanzo hapa katikati walikuwa wameachana. Makosa makubwa, Best TV alichukua simu akampigia rafiki yake akamwambia, kijana mpenda, nataka kumfanyia surprise. Na ni ukweli, Kolo alikuwa anajua kabisa anapewa gari. Ule rafiki wa Best TV akamwambia kwamba hapana, gari tena kwa vijana wa Nairobi, na nimesikia kikudhalilisha na umesema kwamba ni kama amekuroga. Best TV akasitisha hiyo kitu, akapotea. Akapotea kwa mtandao, Kolo akimtafuta mjibu, mambo yakawa ni mengi, vurugu vurugu. Juzi kati Best TV akaenda kwa Magda. Alivyofika kwa Magda, wote mlikuwepo, alisema maneno yafuatayo. Akasema hawa wanaume wa TikTok especially Kolo ni mchawi. Nikasema mtume la mchawi tena. Thank you Patty, thank you so much. Hamkusikia? Akasema huu ni mchawi mkubwa, Nikasema eti ni mchawi, aliniibia kasusu, aliniibia nyege, aliniibia utamu. Yaani kiujumla pesa zangu kwa akaunti zimeisha, mi naogopa. Na akasema kwamba simu yangu ya Samsung CZ ya mtoto wangu ilichukuliwa, ndo ile ambayo Kolo ako nayo live. Nikasema bas, la, too much information. Na kweli kaenda kufanya ukaguzi wa hapa na pale, nikakuta Kolo ana hiyo simu ya kitabu inafunguka kama Biblia. Akasema Mungu, asante Mungu kwa kunitoa kwenye shimo. Huyo ni Best TV. Asante Mungu kwa kunitoa kwenye shimo. Alikuwa ameniroga, sitambui, nashindwa kufocus na maisha yangu, na focus na maisha yake. Yaani ametukula. Nikasema what the fuck? What happened? What is going on? Burudani kidogo, nikipata kinywaji. Lalamika. Akalalamika left, right, center. Mpaka majirani nikaishiwa nyege, nikaishiwa nguvu. Nikasema maskini rafiki yangu anapitia magumu, Mungu muokoe. Rafiki yangu ni mtu mwema. Huwa anakuja na tubless sisi wote, hanaga roho mbaya tu. Hanaga roho mbaya, hanaga roho ya ubaguzi. But nikaja nikagundua kwamba baada ya kusema hayo maneno akiwa kwa Magda, alipigiwa simu usiku huo na namba ambayo haijulikani, kumbe alikuwa ni Kolo. Akamwambia unanianika, unanianika usije ukajuta maisha yako yote. Magda ni shahidi, yeye ndo alikuwa host wa hiyo live. Guys, Best TV aliingia kikombe kama marehemu ambaye anafufuka. Akaenda wa kuendaga. Nikamtafuta kaniambia BK nimepigiwa simu, too much information. Kumbe anatishiwa na kinembe yake kwamba ataanikwa. Kwamba ataanikwa na kipochi manyua chake. Na yeye pia eti ndugu zake, kwa sababu Omondi ndo huyu hapa amefika, Omondi mwenyewe mwizi mwingine huyu. Mnasikia majirani? Nikasema hichi kipochi manyua chako ulimpa vipi? Because too much information, I don't know what to do. Too much information, unajua namna. Nikasema kumbe guess what? Inasemekana mpaka hiyo gari ambao Kolo anayo, taarifa za kuaminika kutoka kwenye meza ya majirani. Situkani mtu, tunaongea reality. Inasemekana kwamba kwa taarifa ziko kwenye meza ya chai hapa, ndivyo Omondi alivyojaribu na akaweza kuingia kwenye maisha ya Best TV tena upya, na akamteka kinyegezali, pedically, manicure, kila kitu amemshika, hawezi kumwachilia. Ni dhambi kubwa kumwachilia. Na gari alokuwa nayo ni ile ambayo alikuwa ameahidiwa kwamba atapewa kwa birthday yake. Kolo hajanunua gari kwa pesa yake, ni Best TV, na hiyo gari bado ipo kwenye majina ya Best TV. Kolo, najua uko hapa, leta logbook ya majina yako wa hiyo gari. Ongeza brufen kidogo. Yeah. Utasia Kolo nakwambia clock it. Yes. Na kwa nini hiyo gari? Na hiyo gari ndiyo gari ambayo Best TV huwa anaendesha akiwa Kenya. Best TV all along akiwa Kenya, hiyo ndio gari yake ambayo alikuwa akiendesha. Kwa sasa taarifa za kuaminika zinasemekana kwamba Best TV alisharudi Australia, gari ilibaki Kenya na kwa sasa ipo kwenye mikono ya bujubuju wake ambayo ni Kolo. Hakuna cha uongo. Hiyo ndo reality. Kolo, andika uongo mpaka unani. Hiyo ndo reality. Watu hawapendi kuambia ukweli. Anyway, uzuri wa huyu kijana always huwa anawaambiaga. Anakuambia ni mwizi, yeye ni tapeli, it's up to you. Utajua mwenyewe. Which is amejideclare mwenyewe kwamba yeye ni nani. Sasa wewe ukiingia kwenye 14 zake, uache akulime. Sasa basi, ishu kubwa ambayo ilinisikitisha jana au juzi ni kumuona Malisafi, rais wa Mazuzu. By the way, ngoja nianzie hapo. Mbona mnaganga hapo?
Before niendelee hapa kwa Best TV hapa na nani. Ngoja kwanza. Mbona mna gang up because of me? TikTokers wakubwa wote mna gang up kuniangusha. Mna akili kweli? Wenye macho hawaambii tazama. Mna akili? Yaani uniangusha mimi baba lao kipenzi cha watu. Ngoja. Ngoja nikae vizuri. Mbona mna gang up nyinyi? No foka, Zamu, acha niingize chumvi na sukari na wewe. Suache kidogo. Ngoja nichoche, niingize chumvi. Mbona mna gang up nyinyi watu? Hizi siku mbili tatu sipatikani online na nikiingia live mna, yani ma TikTok mnaungana. Tumpige Mtanzania, tumpige nyi abiria nyi by one by one. Abiria nyi people. Hicho kizungu kipo kweli na Kijaluo kida. Mbona mna gang up? Sipendi mambo yenu ya kugang up kwa pamoja. Sitaki. Kila mtu afungue kwake. Na Mali Safi, kwa nini wewe ndo unatumia wamama watu wazima ma video mbalimbali? Unawafungulisha Best TV anaumwa figo guys. Yale macho si ya kawaida. Mwache kugang up kunipiga vita. Nayo ni ngumu. Mimi nakuwa jeshi la mtu mmoja. Nikitaka kuwapiga vita nyinyi wote napiga one by one. Munaanguka. Shakahola. But sina huo muda wa kupigana. But muache kunifight kwa njia nyingine. Na wajua. Mnanifight kwa njia chini ya maji. Kuna namna mnavyofanya, mimi nawaangalia tu, lakini na yatapita. Mimi si niko hapa, I'm here to stay. Anyway, to focus. Mali Safi, kitendo ambacho unachokifanya. Anyway, ni wao wanajileta kwako. Last time ilikuwa Pretty Woman, mkamfanyia ushenzi namna hii. Mkafanya mama wa wenyewe hanaga maneno, anatoka kwa kamera za namna hii. Nyinyi watu wabaya sana. This time around mnamweka Best TV, mnamtumia kamera. Best TV anaongea kama anakata roho, macho yanaangalia juu, ni kama anakula ugoro. Best TV macho yamekuwa yellow yellow ndani, yani yellow bin yellow. Najiuliza what is going on? Hawazobuzobu, nywele imekuwa kama ndugu wa marehemu, kama twende kilioni. Best TV, kitu gani kinawapeleka sehemu ambapo hamkui protected? Unajua nilivyokuangalia nikamkumbuka marehemu Suzana, marehemu Zuena, nikasema maskini, pole sana. Anyway, uliyataka mwenyewe Best TV. Moderator aliyekutumia hiyo video call, si ni video call, ukafungua si nini hiyo kamera, alikukosea sana. But nikasikia Best TV Kolo huyo. Babe, babe, babe. Best TV unaonekana ni kama yani nyege zilimkata ghafla, Kolo akachanganyikiwa, akaona Mungu wangu we, watu ndo wamemuona. Yo, anadate mama yake mzazi. Ni zaidi ya mama yake yule. Majirani, ni zaidi ya mama mzazi. Ukichukua mama ya Kolo na Best TV, Best TV ana uwezo wa kuzaa mama yake Kolo. So ina maana Kolo ni grandchild wa nani? Wa Best TV na wanadate. Sasa yeye ndo alipiga kelele namba 1. Mali Safi anajichekesha. Anajichekesha kama malaya mokota nyota. Yupo tu hapo. Kolo alisema mama, mama unaonekana, alimuita mama. Badala ya kumwambia mami, ana mama unaonekana, unaonekana kwa kamera. Best TV ndo alikuja za namna hii. Nikajiuliza mbona anaenda kinyume nyume? Ndo akapotea ghafla bin vu. Yaani yeye anaenda kinyume nyume akipandisha kamera juu. Mtakoma kwenda kwa platform za wenyewe. Na mnajua kutoa maoni. Mtakoma. Mtakoma kutoa nani ambayo haieleweki. Na Mali Safi. Kama kuna mtu ambaye yuko radhi kukudhalilisha anytime, ni rais wa Mazuzu. Hiyo nakuambia for free. Kama kuna mtu ambaye hajali kwa hii platform, hajali kuhusu wewe, rais wa Mazuzu, hajali hata kidogo.
Uwe kwa guest yake ukaanza wakikuletea matusi, ataacha wakutukane, wakukanyage. He doesn't care as long as yeye amepata coins, hajali kuhusu wewe. Nakwambia reality, sina ubaya na mtu hapa guys. Tunaambizana ukweli before to focus na mtaratara. Comment section itakutukana kama mburukenge ukiwa kwa hiyo guest, na ataruhusu watu wengine ambao wako against you kupanda hapo juu kwa hiyo platform, ukiwepo wakukanyage kama mbwa. Yeye akicheka bonga na madiaba, baada ya kusikia funguka na client, naye kaleta bonga na madiaba, mwingine akaleta ongea si namna gani. Jamani, mtakoma. Mimi kama ni kunikopi, mtanikopi sana. Nina habari nzito zaidi. Nina habari nzito ya kukuja kugongesha makende kwa screen hapa. Nayo pia mtaiga. Safari nitahakikisha mna katika misamba. Pia. Na hakikisha una katika msamba pia. Funga client na Boskani. Mwingine bonga na madiaba. Ili, siku zote ilikuwa wapi kama siku? Mwingine ongea sina nacheka tu. Anyway, mali safi najua uko hapa, wache hizi mambo. Mtu akija kwa guest yako, mtu wa aina yoyote, tafadhali, awe ni adui awe ni rafiki, thank you so much Naomi. Hakikisha una huyo mtu unamprotect. Sio poa, sio poa hata kidogo. Best TV hakudeserve hivyo. Best TV amekuwa akisupport watu wengi. No matter how much huyo mwanamke ameonekana si namna gani, kwangu mimi ni mrembo. Kwangu mimi ni mrembo. Mimi ndio kipenzi cha warembo na warembo wote ni vipenzi vyangu. Nasema Best TV ni mrembo, ni vile ameingia kwenye mtego wa mbwa. Hakuweza kuwa protected, amekanyagwa. Huyu ni nani anakuja kulia hapa machozi? Ngoja, let me block you motherfucker. Why you crying? Unakuja kulia hapa kwangu? Takataka. Unaliaje hapa kwangu? Umesikia niko kwenye matanga. Best TV anakuwa na roho safi guys. Anakuwa na roho poa sana. Sema ndio hivyo. Kuna platform za kwenda, mtajifunza this time around. Haya, kuna lipi nyingine nimesahau? Nataka kufocus sasa na chai husika sasa. Lipi lingine sijaongelea kidogo, ni focus kidogo. Oh, nimesikia. Oh, okay. Hivi kuna haja ya kuzungumzia hii kitu? Nimesikia eti mnasema ehe, hapo napo yeye amekosea bwana. Kwani ni kesho? Mnataka nizungumzie au ni focus? Nizungumzie hii kitu au ni focus? But haya mambo si ngoja nisizungumzie, nilete recording zicheze zenyewe. Watu focus sasa. Ongea. Ala, mnanitafuta. Baba lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui. Wengi wamenitambua kama Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Kipruto Ruto. Makofi kwangu tafadhali. Ukipendezwa zaidi una uwezo wa kuniita Dr. Khan au Mr. ICU. Yote ni majina yangu tafadhali. Thank you. Na kesho majirani, kama kawaida, itakuwa ni muda wa kucelebrate level 40. Mtajiandaa, tutakuja hapa tutacheka na kulia panapo uwezo wa Mungu. Leo niwapeleke na mtaratara. Mwanamume Mmoja aitwaye MC Chris ajitokeza na kujibu mapigo pale ambapo mwanaume mwenzake ajitokeza kwa mtandao na kumtusi matusi ya nguoni na kudai kwamba MC Chris hawezi kupeana mimba, hawezi kuzaa au kuwa na mke ndani ya nyumba. Mwanaume huyo ambaye ni Spark, baada ya kutoa maneno mazito kwa mtandao, mambo yalikuwa ni mazito, ndipo yalipomfikia MC Chris na kusema, mwanaume huyo, usicheze na mimi, nitakukanyaga, nitakuaibisha mpaka dunia ikucheze. Mambo yalikuwa ni mengi, twende na mtaratara nikiwa sipo.
Ndio nilisikia Sparky akiongea kama mtoto mjinga anasema ati Chris cannot take care of a woman. Do you know me, Sparky? Unataka nikupee mimba ama unataka nikufanyie nini? Wachana na bibi yako kuja nikupee mimba ukaange hapa kwangu.
Ah?
Nikupee mimba ndio ujue I take care of my women ama I take care of my family.
Ala.
Usikuwe mtu mjinga bana. I don't even know why I'm just trying to, just because you show up your kids kwa online, you show up your family, unafikiria sisi wenye we don't show, we don't have a family, we don't have anything.
Eh?
Nikianza kukanyanga saizi nitakukanyanga kama kasia wewe. You better shut up. Na nilikuambia usijaribu kunijibu. Ukinijibu ndio utajua. Mimi sikujibu, nilikupea tu warning nikakwambia mimi sijibu watu wagonjwa. I respect sick people.
Okay.
Uko na bipolar, you are a very toxic man. Kila mahali ukirudirudi kazi yako ni kuattack wanaume. I don't know what you are looking for men, eh? Unashinda ukirukaruka kwa wanaume. Ukiona mtu ametulia tu hivi, unaweza kufananisha wanaume. You are a very sick person.
Ala.
Na mimi sibishanangi na watu wagonjwa. Mimi watu wagonjwa nawasaidianga kwa life yangu. And I invite you kuja hapa tukuchangie uende utengeneze hiyo kichwa. Because next time ukijaribu kunijibu wewe mwanaume, utaona venye hujaiona. Don't even try me. Don't try.
Ala.
Usinijaribu. I am one of the biggest people on TikTok. They have seen everything.
Wow.
Mimi mpaka wako na kasusu yangu.
Eh?
There is nothing you can tell me on this app.
Wow.
Nikinyamaza, I mind my own things. Mnafikiria sasa now you can attack me because you feel like if you mention me you're going to have a name, you're going to do anything. Umenipata hapa. Sawa bro, you are a very depressed person.
Eh?
Uniache kabisa, mimi uniache. Sawa?
Ehe.
Mimi uniache kabisa, just leave me alone. Uniache kabisa mimi. Mimi naheshimu kazi yako ya kuguza macho.
Ah.
Na mimi kazi yangu inakuwa ya kushika microphone. Kila mtu tuheshimiane. Wewe fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu. Kazi yako ndio inalipia watoto wako, bibi yako na kila kitu ambacho unafanya. Kazi yangu ndio inashughulikia mama yangu, watoto wangu na kila mtu ambaye ako nyuma yangu. Tuheshimiane mwanaume. Kila mtu ako na kazi yake. We will never be the
Baada ya hapo majirani, mambo yalikuwa ni mwecheche, mambo yalikuwa ni mengi. Ndipo MC Chris baada ya kutoa majibu ya haraka sana, tukamtafuta Spark hapo alipo na akadai kwamba MC Chris, I'm so sorry for what happened, najua nimekukwaza, najua nimekukosea sana na sitaki vita na wewe pia. Spark aka Bipolar, pokea mic utueleze zaidi.
MC Chris, kama uko hapo unaniwatch, na kuomba msamaha, sipendi kukosea watu na sitai kuweka kwa live yangu tena nikutaje, and I'm so sorry. Na watu wote wenye nishaikosea kwa live yangu, maybe bloggers wakachukua hiyo video wakaweka, naomba msamaha. And then niwaambie Chris pole pole, sipendi kukosea watu. MC Chris, kama uko hapo unaniwatch, na kuomba msamaha, sipendi kukosea watu.
Baada ya hapo majirani, ndipo nilipompigia daktari wa akili na kunieleza kwamba yawezekana jamaa huyo anajaribu kutengeneza content na majina ya watu wengine kwa hapa kwa TikTok kupitia kuwachafua. Ndipo majirani hakuishia hapo, aliamua kumfuatilia mke wake na kumwanika, na mwanamke wake pia akili zikawa zile zile, naye pia alivyomwanika ikawa ngoma draw. Tukifocus zaidi, vita kamili. Mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby aka Malawa kizamani, mlokole wa sasa, ajitokeza na kuongea mambo mengi ambayo yamestaajabisha dunia au wameiogopesha dunia. Cindy baada ya kuwa accusation pale ambapo yasemekana kwamba pesa nyingi ambazo amepokea kutoka kwa watu alipeleka kwa waganga zikamezwa na nyoka. Mwanamke mmoja aitwaye Anita ajitokeza na kupiga nduru ya kuaminika kwamba maisha yake yameenda senege mnege, maisha yake yameenda tofauti na the way alivyotarajia. Hapo hapo yasemekana kwamba Cindy yawezekana ni mchawi, na Cindy zaidi amekuja kujieleza kwamba yeye sio mchawi na mwanamke huyo ndiye alijipendekeza kwa kutuma pesa. Cindy ana taarifa zaidi.
Yes.
Anita alitumia King Master pesa, anze nao biashara. Tulikuwa live na King Master Tukichapa mboka yetu.
Hapo chacha.
Naambia King Master, ingia TikTok nikupige, watu wakupee job. Anita alitokea anywhere akasema nataka kutuma pesa King Master aanze nao business. Anita alituma 60,000. 60,000.
What?
Ilikuwa mboka na kuna kazi yenye King Master alikuwa anataka.
What?
Mboka yetu kama kawaida.
Kuna pesa yote Anita uliomba Anita wakati ulikuwa unanunua gari?
Hakuna, hakuna, hakuna. Yeye ndiye alipanda platform yangu akasema tatoa, ilikuwa dola sijui 1500, but alisema hawezi tuma yote.
Atuliambia King Master ingia live umpige.
Nimpige tupate pesa na akatumiwa hiyo 60,000. King Master kaniambia nimtumie mpaka tukaenda tuka fake shop. Ati anafungua biashara. King Master kaniambia niweke hiyo pesa tujisaidie nayo.
What?
Hapo sasa.
Sasa after that alikuwa akitusaidia hata chini ya maji, tuseme tu ile ya friends, anapenda hiyo couples.
Yes.
Hakuna siku yenye Anita nilimlazimisha nitumie pesa. Unasikia mali safi? Sasa tulienda tukakosana na King Master, nikasikia nataka kukuja Kenya. The Don King aliniambia anakuja Kenya kumbuyia King Master gari.
We?
Ala.
Venye tuliachana na King Master ili anifilishe. Nilinyamaza. Ilienda enda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo mpaka tukaombana na msamaha na Anita tukakuwa good. Hakuna mahali nishaimkosea.
My client here.
Yes.
Anita alitumia King Master pesa.
So mnamaanisha kwamba ile duka Cindy alienda kufungua ya kupika chapati na mandazi ilikuwa ni njia ya wizi ya kuvuta pesa kwa Anita. So inamaanisha hata kile kipigo King Master alipigwa, akamwagiwa mafuta ya samaki, akapigwa pani ya kichwa, akafenti, ilikuwa ni mipango ya kutuibia. Sasa ni nani wa kumwamini kwa hii TikTok kama ndio hivyo? Ni nani wa kumwamini hapa? Ina maana ile chupi ya King Master ilivyotobolewa na kupakwa mavi ya JJ, yote ilikuwa ni njia King Master adharauliwe, atukanwe, aonewe huruma, pesa iingie. Maiye. Mwanaume mmoja aitwaye Kadama aka Madam Emeka au Baba Misamba kutoka Germany, wengi wamtambua kama Joffrey. Majirani ajitokeza na kudai kwamba amechoka na mambo ya mitandao ya kuweza kuchangishia pesa wazazi wake. Kwa hiyo mwache aishi vizuri, ni muda wake mwafaka wa kuweza kupata chai na juice na kofi kwa wakati, kwa sababu ameshindwa kufocus na maisha yake na kufocus na maisha ya wazazi wake. Joffrey ana taarifa zaidi.
Baba na mamangu tulieni kwanza. Lazima nijipende. Kama hamkujipenda mkiwa watoto niacheni. Sasa hii wacha kwanza nikunywe hata mimi juice. Nyinyi kesho pikeni uji. Pikeni uji ya wimbi ni shilingi 10 na kuna ile ya ndogo ya 20. Sio kila saa ni nyinyi mkule vizuri.
Guys, tap tap the screen.
Kila saa Joffrey pesa ukipata Kikenya kwa nyumbani. Wacha wakunywe hata juice waende wakorogewe ile ya kukoroga.
Seriously?
Sasa hii babangu ndio kunywa hata changa. Sasa hii hapana. Wacha nijiangalie kwanza.
Mambo ni kama hayo ambapo Kadama kutoka Germany ajitokeza na kudai kwamba amechoshwa. Guys, I'm tap tap mpaka nimepewa ile pause. Live will end in 5 minutes because you guys muko very slow, been slow. Thank you, very important. Moderator, popote ulipo, ukiona kitu ni unnecessary, make sure unakipeleka Shakahola because mimi always moderators wangu wanawaaminia. Ukiona kitu hakieleweki tu, we peleka watu Shakahola.
Vita kubwa ya maajuza yazidi kupamba moto pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby na mwenzake aitwaye Nyakwar Janeko wazidi kupigana vita ambazo hazieleweki, vita ambazo hazijulikani mwisho wake ni lini. Wawili hawa majirani watoleana siri za ndani. Ikumbuke kwamba wawili hawa ndio ambao walitutambulisha na mambo ya uchawi kwa huu mtandao, na kwa sasa hawajawahi kuwa kitu kimoja. Kazi yao ni vita, ghafla bin vu, left right center. Tunashindwa kujua wanaulizana nini. Tupate taarifa zaidi kwa malaya wa kizamani mlokole wa sasa aka Cindy Baby, Madam Haria ana taarifa zaidi.
Jui mama, nitusi na kila kitu. Matusi yako nimezoea from 2023. I don't care about them. Tusi mpaka kila kitu. Who cares about you? Who cares about her? Nani ajui matusi yake ni moja moja? Matusi ya kila siku. Nikianza kumtusi hapa, ataleta nao sympathy juu mimi namdunganga. Ataanza kulia. Mtoto wangu anatusi. Hapo ni kuja hapa kwa live.
Good night, girl.
Kuja sawa sawa nani?
Mwambie goodbye.
Nani amjui guys? Good night Lady J tomorrow.
Good night, Cindy. Thank you so much.
Nani ajui Nyakwar Nati? Mi siku hizi najua kutembea kwake. Sasa nikianza kumnini? Ni kujifanya. Sasa ananitusi, nikianza kumtusi. Hapo ni umetusiwa na Cindy. Huyu mtoto wangu sijui nini. Sijui una nitusi na kila kitu. Ukitoka kuna zero points, who cares about you?
What?
I'm still going, my dear. Do I care? My haters siku hizi nawapea nafasi. Fanya venye unataka.
What? Hapo hapo majirani, nikakimbia kimbikimbi na kwenda kumtafuta Nyakwar Janeko anieleze yeye na Cindy wanaulizana nini, vita zao zisipoisha zitaishwa nani atakayezimaliza? Huku tukijiuliza kutaendaje. Majirani, ilikuwa mambo ni mwecheche. Nilikuta mwanamke huyo Madam Shavu huku amepamba moto, huku amewaka moto, akikanyaga akikanyaga kukanyaga Cindy kidogo kidogo, ndipo niliposikia kwamba operesheni yake ya CS ilipofumuka baada ya mcharazo mbalimbali, na akadai kwamba hawezi kuja kuomba msamaha au kuomba msaada, atahakikisha anajiweka sawa. Madam Miau Miau, Madam Shavu ana taarifa zaidi.
Anua kinembe huko ukibaiwa pombe ya 10,000 na mtoto hata jui kesho atavaa nini akienda shule. Usiniongeleshe na ujinga. Sawa? I'm an entertainer. Lens. Vaa tumbo na huko. Ukipanua hiyo kitu yako inakaa kikapu na huko. Usiaddress mwanamke mwenye anajituma.
Eh?
Unafikiri mimi nalalo kama wewe? Kinembe gorogoro 20.
Mama, mama, mama.
Stop this.
Eh?
Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Solo unaweza request. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu na kama unajua kuna mtu ulikuwa unaenda kwa waganga. Kama unajua ulienda kwa waganga kwa njia baya, ndio kama
Ghafla bin vu, mwanamke huyo baada ya kukanyaga ndipo abadilika kuwa mlokole na kutupa burudani ya nyimbo kidogo kidogo, sauti ikaingia ndani, sauti ya mamlaka. Pasta akaingia kama pasta. Mwanamke huyo anaonekana zamani, badala ya kuwa mwanamitandao alitakiwa kuwa pasta. Sikiliza sauti ya zege akihubiri.
Unalala na roses 10 sahihi. Kama unajua kuna pesa ya gifta yote ulikuwa unapeleka nyoka ilalie, ndio kwa maana wacheni hasira kwa TikTok. Kama gift zimerudi chini, mkafanye kazi. Mlikuwa mnangoja mufike 45 years ndio mfungue business, na hiyo 45 years naye gift inapungua TikTok. Msituletee sira, msituletee sira. Kama unajua kuna uniswim kwa maji, mganga kafariki, usitupanulie macho. Rudi ukanyongeze, ulishe nao watoto.
Tapuru guys, tapuru.
Mimi ni mtu naweza vaa mask, niraruke bama, niende fanye job yoyote. Mnanionanga one woman army, nauza michele, nauza hadi 100 kgs kwa duka ya mtu na ninalipwa pesa yangu. Wewe umekaa hapo umeona kama Probox kupika samaki na swim kwa maji, and you want gifters to help you. Gifters pia wanataka mwanamke anajituma kama ni kuwa.
Ala.
Mimi naenda kuuza maduka za mtu, nimekaa na simu yangu, watu wananisapoti biashara. Wewe umekaa hapo lazima tap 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 tap. Utakuta toka na roses 10.
What?
Juu uko na platform juu kutumia. Kazi ni kulia na kume nimejaa maji. Yeah! Yeah! Ingisha television. Chukua nena ingisha. Chukua pillow ingisha. Enda oga kwa river. We don't even care. Imefika mahali kama magifta wako hawakukufundisha how to fish, usitulilie. Usitulilie. Kama hujui kujituma. Mimi ni mtu wangapi wako inbox yangu? Kuja unifanyie kazi, kuja unifanyie nyakwara, kuja uniuzie. Wangapi wako inbox yangu? Juu wanajua mdomo yangu ni ya business. Wewe umekaa hapo umenaona kama Roblox unategemea tap tap.
Ah?
Leave me alone. Usini address. Kama uliswim kwa maji chafu, Mungu amekutana round, muganga ukazika, leave me alone.
Ah?
I'm an entertainer. I can make my people laugh. Na bado asubuhi niamuke niende nikauzie mtu kwa duka. Wewe umekaa hapo unakaa mkokoteni, kazi ni kulia na kuchange wa baba kama takataka.
Eh?
Kinembe yako inafaidi wanaume. Mwanaume akikufika anakuwa milionea. Mwanaume akikufika mwanamke anakunyang'anya. Mwanamke akikufika ujue uko na kinembe ya kufaidisha wababa.
Eh?
You are being used by men. Unani address. Leave me alone.
Wow.
You are being used. Wanaume wanakupitia wanaomoka. Wanaume wanakupitia wanakuwa famous. Ujui ni nyota walianza kuchukua ukiwa mdogo. Nyota yako imedidimia juu ya kupanua kinembe inakaa kama hippopotamus kwa kila broke man.
Tapuru guys. Ah.
Ulikuwa na platform nzuri, you can do somebody business. Akiandikwa hata brand ambassador ya nywele, ashaanza kuandika mwenye amemwandika. Yeah! Hata hiyo pesa nimeniandikia unilipi mzuri, badala ya kusort out namba 9.
Mambo yalikuwa ni mengi, mambo ni mazito majirani, huku tukiendelea na mtaratara namna kunavyoenda kwa mtandao. Habari za kuaminika majirani, inasemekana kwamba mwanaume mmoja aitwaye Mobutu Sese Seko wa Zabanga au pende umwite Steve Nice aka Chaupara wa Siatu amua kufunga safari ya kimya kimya na kwenda Kenya, na baada ya kufika huko majirani, inasemekana kwamba yule ambaye aitana mpenzi wake au anamwita mpenzi wake alishindwa alivyopanua, alishindwa kuingiza. Taarifa zinadai kwamba yeye haijulikani yeye ni wa aina gani. Taarifa anayo zaidi yule aitwaye Rachel Toma the client na Bansi wana mengi ya kuzungumza kutokana na mapenzi ambayo yameenda senege mnege.
Umesikia? Steve alikuja Kenya hakupeana mrija.
Hiyo nayo imenishtua. Na venye nasikianga ati huko majuu anakuwa amekaukiwa, mbona alifika hapa Kenya akakataa?
Mbona alifika Kenya na akakosa kupeana mrija? Na nasikia mtu alikuwa shawet.
We rudia Rachel, hebu rudia hiyo kitu. Rudia, what do you mean?
Umesikia?
Hii siri kumbe si ya Hana. Aliyetoa siri hii. Kuna maneno sitaki kwa comment section yaandikwe, nitakublock sasa. Siku nimekumute nikakuunmute, lakini uelewi. So pumzika. Mnataka wanifungie account na akili kweli? Guys, hapa hatutaki matusi. Sitakagi matusi kwa platform yangu. Sasa angalia, nimekumute nikakuunmute, lakini bado narudia the same. Pumzika. Mbona Sherin ameongea hivyo lakini majirani? Mbona Sherin aliongea hayo maneno? Eti Sherin alipokea Steve Nice Kenya. Eti kipochi manywa kikaa kimewiva utamu. Kinaimba nyimbo. Unajua sometimes kipochi kikiwa na utamu kinaimba imba mautamu utamu, maji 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 maji. Eti Steve Nice alimwangalia hivi akamwacha. Eti alimwangalia hivi. Eti huyu akimwambia ingiza anakataa. Ingiza kitu akisimame. Sasa hapa wadaku ndo wanatupa habari kwamba mambo yalienda tofauti.
Umesikia? Steve alikuja Kenya hakupeana mrija.
Kapuru.
Hiyo nayo imenishtua.
Nasikianga ati huko majuu anakuwa amekaukiwa. Mbona alifika hapa Kenya akakauka?
Mbona alifika Kenya na akakosa kupeana mrija? Na nasikia mtu alikuwa ashawet.
Sharing guys, sharing.
Umesikia?
Niweke neno. Eti na hapo simu ikaita wakiwa uchi wa mnyama. Eti simu iliita, kumbe eti ni mzungu. Alimwambia kwamba nimekuja na mzungu ambaye tunafanya kazi na ama. Yani wakiwa Cheryl akiwa uchi na Steve Nice aka Mobutu. Eti simu iliita tararatatatata, simu inaita, ni mzungu anapiga. Na huyo mzungu alikuwa amekuja na yeye Kenya, akimwambia wanafanya kazi wote. Lakini Peter Kioi alikuja kutuambia kwamba ni bwana. Peter Kioi alikuja kutuambia kaje sasa huyu mzungu ni mwanaume au ni mwanamke? Peter akasema eti ilikuwa ni mwanaume. Sasa hapa ndo naelewa kwamba kwani Sherry Gabriela hakupewa mrija. Sasa na haya mapenzi yao, hebu tufikiria chini ya maji. Sasa na haya mapenzi yake na Hannah Benta yanaenda wapi haya? Oh. Wewe Steve Nice, nimekuona na sudo yako, acha kujitetea. Nitakublock sasa hivi. Olundi, nimekuona hapo. Kwa nini mapenzi ya Hannah Benta na Steve Nice naye anafaidi hapa? Obvious ambaye anafaidi hapa ni Hannah Benta, kwa sababu natoa neno sasa. Msiniambie ni chuki. Natoa maoni, naruhusiwa kutoa maoni. Kwa nini Hannah Benta ndo anafaidi hapa? Ya kwanza, Steve Nice ana uwezo wa kufanya chochote ku prove point. Hapa Hannah amepelekwa Maldives na Steve Nice anamtumia Hannah kwa njia ya content atajwi, lakini sasa mbona Steve Nice atajwi kwenye hii story sana? Hannah ndo anatajwa Maldives. Na kumtorosha Hannah kumtoa Nairobi kumpeleka Maldives ilikuwa wakijua kwamba Samiri anakuja Nairobi, so kwa hiyo ataleta vurugu asipoona mtoto wake. But wakasahau kwamba damu ni nzito kuliko maji. Unaweza ukamficha leo Samiri asiona hakujilipia Maldives. Mi habari yote ninayo, hakujilipia. Stop it. Mi ndo nakwambia stop it. Nitakublock. Nakwambia hakujilipia. Mimi na evidence. What the fuck? Tuliza mkundu chini wewe. Nikikwambia kitu nielewe. Kula block. Sipendi vitu vya kubishana bishana hapa. Wewe ndo unamwaga chai, wewe ndo unaimwaga. Mimi ndo nakwambia, nikikwambia kitu ina maana nina evidence ya hicho kitu. Ukiona nimeongea kitu na nimesisitiza, it means najua mengi kuliko wewe. Tunaelewana? Olundi, unanitoa mpaka kwenye moods. Niko very sure, very mindful. Unaona sasa? Haya ndio mambo ya kubishana watu ambao waje. Na ni visudo, utakuta ni wao wenyewe. Hannah anamwambia babe, unaona, hebu tuandike hivi. Mwingine, Hannah wewe andika hivi. Ni visudo vyao hivyo. Andika tena, sijawa block. Sipendi mtu kunitoa kwenye movement. Calm down, hapana. Si nyinyi mnanipelekesha pelekesha ghafla. Ukiona nazungumza kitu zaidi nikiwa najiamini, nina evidence kwa karatasi. Tulia mamu. Tulia, sisemagi uongo. Tulikuwa tumefika wapi? Unaona sasa bad energy. Tulikuwa ehe. Sasa Hannah ndo alifaidi, which is ni poa.
But kuna kitu walishindwa kufanya katika hili jambo. Kumtorosha Senge na Makende aka Samiri mtoto wake haitoweza kufanikiwa kwa sababu maisha ni marefu kama manyoya ya kondoo. Samiri lazima ataona mtoto wake siku ikifika. Uwezi hata uwe rafiki kiasi gani, uwezi kusababisha eti baba asionane na mtoto. Hata ikichukua miaka 10 wataonana. So kwenye hapa Hana alishinda, alifaidi. Sababu kama ndio ilikuwa target yao. Na Samiri Sengeli na Makende liliingia Kenya mara moja, likatoka haraka sana. Aliwadanganya watu kwamba anaingia Kenya tarehe 8. Kumbe tarehe 3 Samiri alikuwa Kenya. Huku Kiki the Queen nimekuona hapa. Huku Kiki akiendelea kumtafuta, hajui kwamba yuko Kenya, kidogo kidogo amerukia Zanzibar, leo yuko Dar es Salaam na hawezi kurudi tena Kenya. Unafikiri Sengeli na Makende pia halina akili? Nilijua kabisa wanalisubiri kwa hamu. But kusambaratisha mtoto na baba yake, kuwaweka mbali, it will never happen. Mnajisumbua bure. Na Hana ni mwanamke expensive. Nikikueleza hivyo utanielewa. Anataka vitu kubwa kubwa, which is ni poa, yeye ni mrembo, mwanamke lazima iwe hivyo. Steve Nice hawezi kumaintain maisha ya Hana Benta. Si mimi ndo nakwambia hawezi kumaintain maisha ya Hana. So hapo katikati kutatokea maneno tu, yetu ni macho na tuna focus. Anyway, ilikuwa ni maneno naongeza kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hiyo safari ya Maldives, tukitoka kwa Sherin Gabriela tukifocus pale ambapo kunaendelea.
Mimi naona huyu Mluya anaona kama ni
Maka Mluya ni kama ka special.
Ni ka special.
Mluya ni by name.
Hata vile Banzi anaangalia anasema
Ngojeni, ngojeni kwanza. Wewe, mimi si Big Daddy, mtashinda mmeatakataka
Wewe Banzi, mbona umevaa dera?
Recho.
Mluya wangu.
Recho.
Wewe wewe Joy Joy, wewe Steve Nice, don't talk
Recho, wacha nikwambie.
Kwani
about my man.
Jojo
Tafadhali.
Your man where? Wacha nikwambie.
Huyu Jojo
Don't, ama nitawashukisha. Don't disrespect my Luya man. Mnaongea kwa background.
Okay, the Mluya man, we love you.
I'm not in Seattle. I'm not in Seattle.
Wacha nikwambie.
Ah, hebu niambie.
We, Steve Nice, sijai kukushukisha lakini hawa wamama watafanya nikushukishe.
Wacha nikwambie.
I swear to God.
Recho aliota akiwa na
I don't tolerate such upuzi.
Ah.
Walai. Steve Nice, sijai kukudisrespect lakini hawa mama watafanya nikushukishe.
Hebu nikuulize.
Hawa mama wa Seattle nitawashukisha nao.
Hebu kwanza Hebu sema basi, sema happy birthday to Kitaa.
Kama wewe ndio unaniongelesha ni sawa, but si hao wamama. Mimi si Big Daddy disrespect.
No, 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 ni mimi. Ai.
Yes. Mimi siwaogopi.
By the way, hiyo picha iko juu yako ikukai, si wewe.
Eh, si mimi lakini nakwambia hao wamama wako huko wasiniongeleshe vile wanataka. I'm not a big daddy.
Une Bansi anakasirikia nani? Analetea nani ma feelings?
By the way, shukisha Bansi, nini anatuangalia hivi na madharau?
Nini unatuangalia hivi na wewe usituletee?
We, wanataka kunirushia mdomo hapo hivyo, wanafikiria mimi ni big daddy.
Kwani Recho, sasa nikuuliza, tumesema nini mbaya juu ya huyo nini?
No, don't talk about my man.
Tumesema nini juu ya No, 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 no.
Wewe Juliet, naongeanga juu ya bwana yako ama chali yako.
No, Rachel, Rachel, hold on.
Don't talk about my man.
Rachel, kwani umesema nini?
Tafadhali, no way, no way. Steve Nice niongeleshe.
Kapuru.
Steve Nice niongeleshe.
Ah, no, no, no. Okay.
Like, tumesema nini mbaya?
Pole, we were like, I don't think they are just being jokingly.
No, tumesema nini?
Wow.
No,
It wasn't.
mimi sitaki bwana yangu adisrespectiwe. My man is my man.
No, but did we just okay?
Mama, man.
Msimtaje, msimtaje.
Tumesema kitu mbaya?
Disrespect, wa disrespect watu wao huko Seattle.
Ah.
Rachel, Rachel,
Not me.
Sawa. Forgive us.
Yes.
Rachel, wait.
Period.
Rachel, Rachel, huyu ni Jojo anaongea.
Yeah?
Nimesema nini mbaya?
No, msiongelee about my Luya man.
Nimesema nini?
That's my man.
No, wait. Mi nimesema nini mbaya? Mi sijasema anything.
Steve Nice, unaweza niongelesha?
Nimesema
Steve Nice, unaweza niongelesha?
Yeah.
Thank you.
Watu washukisha, mtaandika shukisha, shukisha. Niende wapi?
Mimi niache hii kichwa kubwa hivi.
Hao wanafikiria watagang up hapo hivyo wana.
Tuangalia aje.
Mimi niache hii kichwa kubwa hapa hivi na venye unaona hiyo hii kichwa.
No, no, no. Together we get
Hiyo forehead yote niache.
Umesikia babe?
together
Umesikia venye Hi baby girl, huyu naye kazi yake ni kuheartbreakiwa kushinda
Anabesta.
Aya, majirani subiri, subiri.
akitolea testimony. Tufanyaje juu ya heartbreakiwa umbwa hii?
Majirani amkeni, together we gather. Together we gather, guys. Thank you. Thank you so much. Oh my goodness. Nilisema Mungu wangu, nilisema together we gather, where are you? Majirani amkeni, makofi yenu tafadhali, makofi tafadhali. Together we gather, mashallah wa barakatu. Hapo sasa. Thank you. Kitambi. Lakini sinaga kitambi. Thank you so much. Wale wameingia. Tuna na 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 na. Ah, yeah. Thank you so much. Oh my God. Thank you so much. Ooh, thank you, very important. Ala. Mungu nibariki na ubariki watu wengine pia. Hiyo kitu yote. Kitu gani tena? Angalia umalaya wako sasa. Unaona? Unaona? Unaona umalaya? Sana DJ Woto Woto, popote ulipo, pewa baraka mpaka ushangae na kushukuru sana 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 sana. Majirani, ghafla bin vu, vita za ingiliana za hapa na pale, vita ambazo zimeleta maneno ambayo yamestaajabisha watu wa mtandao, ambapo Mary Linda aonekana akilia akipigana vita na mwanamke mmoja aitwaye Madam Nyako. Mambo yao yalikuwa yamestaajabisha dunia. Majirani, muniambie niweke au nisiweke? I respect my people. Niweke au nisiweke? Watu wangu hawataki, wananiambia ni focus, niachane hiyo story. Mambo ni mazito majirani, baada ya stori hiyo ambayo inasikitisha, pale ambapo mtoto wa Mary Linda yatokana na mambo Mungu alivyomuumba. Tuseme kwamba Mwenyezi Mungu amkuze kwa amani, aweze kupata afya njema na maisha mengine yaendelee. Ghafla bin vu, majirani, mambo mengi yajitokeza kwa mtandao pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Senge Lina Makende aitwaye Samiri aamua kutokana na mazito kutokana na hiyo habari ya mtoto wa Mary Linda.
Upe. Mtoe kafara tumuona hapa, hata tunamuona hata ya akili yake si sawa. Akili yake si sawa kwa hata mimi nione kuma ya mamangu siwezi kuwa sawa. Tangu aone kuma ya mamaka hayuko sawa.
Nani?
Takataka hii. You are here addressing other people's kids. Left, right and center, do you have an opinion about somebody's kid? Mary Linda alikufanyia nini? Mary Linda is the one peaceful human being you can get on this platform. Mary Linda kazi yake ni kucheza games, atafutie mtoto wake. Hajai kuja hapa aanze kutusi mtu. You have been here insulting Merinda 24/7 every
Sitaki kumpatia, sitaki story. No. Inanumiza akili, sitaki. Pale ambapo Kadama ajitokeza na kudai kwamba anatamani kuona mtoto wa Jennifer aka Bahati Bukuku amekufa, anatamani kuona Jennifer amepigwa chupa la mkundu huku akifa tukiona. Vita zao majirani zinapoanzia, Mungu anajua zaidi, lakini taarifa zaidi inasemekana kwamba wanapigania magifters mbalimbali, gifter anakuja huku anaenda huku, mambo yao ni mwecheche, mambo ni makubwa zaidi. Tusikilize namna mtaratara unavyoenda.
Nataka Jennifer arepiwe matako akitoka kwa klabu kabla asiende juu.
Ala.
Nataka Nyakwale watu wakuje kwa klabu yake, natuma huko watu waenda waweke watu masumu. Nataka kuona kifo kwa hizo maklabu, alafu nataka kuona kabisa. Unajua Jennifer, wacha nikuambie, Jennifer ni mjanja. Jennifer anaingiza mtoto wake vidole kwa mkundu kutoka nyuma, alafu anaanza kusidanganya mtoto amerepiwa.
Hey.
Ah, Geoffrey, lazima.
Eh, wewe vumilia kitu naongea, wewe usiongea kitu yote, bora mimi ndio naongea.
Ala.
Haya, ongea.
Jennifer nataka mtoto wake arepiwe kwa matako mpaka akufe. Akuje TikTok nimchangie. Niko na pesa ya kuchanga kwa maiti. By the way, kwa nini mtu wa kina Nyakware atakufa this month?
Ah?
Kwa nini mtoto wa Jennifer atakufa? Mama ya Jennifer atakufa? Nyakware ametuletea wagonjwa ndugu yake wamepona because jina yangu. Kwani watakufa? Huyu ndio Geoffrey.
Okay.
Mpaka
Kazae wako na hiyo mkundu kwenda huko bloody fucking.
uzuri watu ni watu ni mai wase.
Achana na watoto wa wenyewe mkundu hii.
We mamako anauza chips anakufa soon.
Kwani unaogopa huyu mali safi? Kwenda na mamako ni mchawi Kisii.
Mamako anakufa soon na anauza chips.
Na mamako ni mchawi Kisii. Kwenda bloody fucking.
Mamako anauza chips na anatombo huko na chips.
Mamako anauza mbuzi. Mamako anauza mbuzi Kisii.
Mamako juzi amechomeka kuma.
Wachana watoto wa wenyewe takataka hii. Unajua kuzaa watoto ni nini mkundu?
Mamako amechomeka kuma.
Wewe enda huko, mamako anatomba mbuzi Kisii.
Mamako amechomeka kuma. Mamako amechomeka kuma.
Mamako anatomba mbuzi Kisii.
Unasikia? Mamako anauza chips.
Mamako anatomba mbuzi Kisii.
Yaani hii pesa sasa tuko nazo TikTok, mamako anauza chips.
Zile mbuzi ulinunulia mama yako anazitomba Kisii.
Mamako anauza chips TikTok.
Kumanina takataka wewe.
Mi mama yangu afanye kazi na niko TikTok.
Unaogopa huyu? Kwenda huko takataka ya municipal. Na wewe mamako anatomba hizo mbuzi zenye ulimnunulia Kisii.
Mapi wenye nasaidia.
Hiyo nyumba unamtengenezea ibomoke imwangukie.
Eh, mamako mwenye alichomeka kuma. Mamako ako mgonjwa 24/7, pesa unapewa TikTok zinaishia TikTok.
Mama yako hiyo nyumba unamtengenezea Kisii ibomoke imwangukie.
Sipass. Nitakublock.
Mamako ni cheap life.
Ibomoke imwangukie takataka pia mamako.
Mamako kanachomwa na mafuta kwa chips.
Na mamako ni malaya. Mamako ni malaya Kisii.
Angalia, angalia mamako vile kalichomeka.
Mamako ni malaya Kisii. Tuende nalo. Kwani unakuwa unaogopa?
Angalia mamako, tuende na wewe mamako.
Takataka bloody fucking.
Mimi wacha nikuambie mimi uzuri wangu.
Hiyo nyumba yenye unamtengenezea mbao ibomoke Kisii mwangukie miguu ipavunjike takataka.
Angalia mama Mwiti vile alichomeka na mafuta. Mama Mwiti,
Kwenda huko fukuza na mamako anatomba hizo mbuzi zako Kisii. Zile mbuzi ulimnunulia anazitomba me me me, anazitomba huko Kisii me me.
huyo ni mama Mwiti akichomeka. Mamako kanatombwa, mimi huwezi nileta. Mimi ni OG.
Wewe unaweza andika nani kazi?
OG. Mimi OG.
Kwenda huko me
The OG. Mafaya.
me.
Mimi huwezi niletea.
Mamako amefuga mbuzi Kisii me me.
Mimi mofaya. Mofaya. Mofaya hatari kwenye hatari.
Kwenda. Kwani unaogopwa? Wachana na watoto, unashinda ukiingiza watoto ati atombe watoto ni ya nini?
Kama makako kamegonjeka usiku na mchana kanakufa soon. Mamako kanakufa soon.
Kwenda hata we mamako pia.
Mamako kanakufa soon.
Na mimi nakwambia mamako pia anakufa.
Unasikia? Alafu kitu next.
Mamako anakufa, mamako ako na
Bye. Enda.
Haki Geoffrey, why? Nawe pia ukikuletea mama yako mzazi hapa utaanza kulia, mama yako ameletwa hapa. Guys, mnapowataki wazazi wa watu na watoto wa watu, mwe tayari pia mtatakiwa. Mambo yalikuwa mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwiti ndipo alipoamua kwenda kufungua live yake na kuweza kukanyaga bila huruma.
Hizo mbuzi zenye ulinunulia mamako zinalia mee, akiroga nazo watu huko Kisii. Mbua hii takataka ya municipal. Ulimnunulia mbuzi 12 aende kunini, aende kuroga nazo watu huko nazo Kisii, takataka hii. Huyo babako si ulituletea hapa kwa screen. Babako anakaa, baba ya Geoffrey anakaa kama mzee Ojwang, takataka. Babako ako na koti, amevaa koti moja mwaka mzima, mbua hii takataka ya municipal. Huyo babako mwenye amevaa koti siku wiki nini mwaka mzima, ndo utaenda unini uende umwambie hizo ujinga ndio unamwambia takataka wewe. Ujui mamangu anaishi Nairobi kumanina takataka ya municipal. Mamangu anajilea Nairobi. Wewe mamako anaongoja wewe, anaongoja wewe mtoto wake.
Tapuru guys.
Wewe mtoto wake, wewe mtoto wake Illuminati, shoga, LGBTQ. Hata wewe Geoffrey mkundu yako umetombo ina ukitembea ina nini hewa ikiingia inafanya hiyo mkundu yako Geoffrey, hewa ikiingia inafanya
Eh?
ndo anangoja ati anaongoja amtumie €300. Takataka kimwanaume kimlevi, takataka gasia nini ya wewe hata unajua uchungu ya kuzaa, unajua uchungu ya kuzama ni kuwekwa nini msolombo kwa mkundu tu, takataka ya municipal. Hiyo mafi yako umekorogwa ikaenda mpaka Kwa akili. Unajua uchungu yote ya kuzaa, ndio ukuje utaje watoto wa watu. Kumanina wewe, takataka wewe. Bloody fucking. Mtu umetombwa, umetombwa Germany hizo miaka yote.
Eh?
Umetombwa Germany hizo miaka yote. Hata afadhali Chokua ametoka huko na matiti. Afadhali Chokua ametoka huko na matiti. Wewe umetoka huko na nini? Takataka hii.
What?
Takataka hii. Hiyo nyumba yenye umejengea mamako Kisii ndo ianguke.
We?
Mark my words. Pia wewe. So unaniambia I mark your words. Pia miwe mark my words. Hiyo nyumba unatengenezea mamako Kisii ianguke, imvunje miguu. Imvunje miguu.
What? Hey. Hii TikTok mko na maneno.
Unakuja kunajifanya kiwani you nini? You think you are a bully? Mimi ni bully nini? Nini number one? Takataka wewe. Bloody fucking. Imagine guys, anakuja anasema ati watoto wa Jennifer ati wa nini? Wa nini? Ati warepiwa wakufe. Wewe ndiyo mzazi wako ndo atashikwa na huyo babako mwenye anakunywa chang'aa, huyo babako mwenye anakunywa chang'aa ndo ataenda na mafuriko apatikane huko Uganda. Takataka wewe. Huyo babako mwenye anakunywa chang'aa huko Kisii na busaa, yeye ndo atalili, atalewa aende na busaa, aende na maji, aende na mafuriko kumanina. Ala, unatutishia?
Ush.
Twende nalo takataka hii.
Kuna maneno.
Unajifanyia nani wazimu? Unajifanyia nani wazimu? Takataka hii. Si umesema mamangu anachomeka, anachomeka. Mamangu si umesema anachomeka na mafuta huko chini. Na wewe mamako anatomba hizo mbuzi ulimnunulia huko Kisii. Anazishika akizitomba, gasia, takataka wewe. Mamako anazishika akizitomba. Me, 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 me. Anazishika zikilia hivyo kumanyoko.
What? Pepeta lakini. Piganeni.
Guy nini? Si mlikuwa mnacheka? Si mlikuwa mnacheka? Takataka. Si mlikuwa mnacheka? Bloody fucking.
What?
Yaani hutaki kuona Jennifer akigiftiwa, ni wewe peke yake unataka kugiftiwa hii TikTok. Kumanina.
Zimba anataka ni mco-host. Na hapa anakuja kuja na matusi. Ngoja tusikie. Are you come to insult me again?
Get out of here, takataka mukundo.
Malaya, ushoga, takataka, brokeke, kumanyoko hii.
Mukunduve. Goka, goka, shoga, get out of here, nyamau.
Kalende kanyoko.
Takataka.
Toka. Na, guys, I'm so sorry. Nalipiza. Juzi alinipata off guard akanitukana, so na mimi leo nimemleta nikanyage nikiendaga. Mimi ndo nimemshusha.
Takataka. Enda ufirwe huko, enda ukuwe malaya huko Germany.
Juzi alinipata off guard, akanikanyaga akatoroka. Na mimi leo alivyotuma tu nikasema ni muda wa kumkanyaga nikifocus.
Utombo huko na wazungu wenye wajatairi na venye wanakuanga wachafu. Huko nini, huko nini?
I'm sorry.
Wakutombe hiyo mkundu yako mpaka ilini. Mkundu yako ikitembea, mkundu yako ikitembea sasa inalia.
Thank you.
Hizo mbuzi zenye ulinunulia mama yako zinalia mee. Akiroga nazo watu huko Kisii, mvua hii takataka ya municipal.
Thank you so much, Edi.
Ulimnunulia mbuzi 12 aende kunini, aende kuroga nazo watu huko nazo Kisii, takataka hii. Huyo babako.
Hiyo chai ya Damaris guys, nilifatwa kama nakanyagwa mahali, but nilifatwa na mtu ambaye yuko America. Ooh, thank you, thank you so much. Thank you so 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 much. My God bless you. May you never lack. Asante sana sana sana. Kuna mtu sitomtaja jina, but ni mtu ambaye mnajua. Na kama ni yeye ndo anafanya hiyo kitu anasababisha Dama anatukanwa, basi. Chai ilinifuata. Unajigift. Sina jigift, na wewe pia jigift. Thank you. Unasikia jirani, kuna nikifocus na hii, kuna mtu ameandika kitu hapo comment section, so unajaribu kuongea inavyokwenda. Mnakumbuka ule jamaa Na by the way, naweza nikamtaja jina kwa sababu alisema ako tayari kuja kuzungumza kwa platform yangu. But kwangu huwa sikaribishi bullshit ambazo hazina zitaleta mambo ya kupigana pigana, watu wakosane, sitakagi hizo mambo. Anaitwa, kuna huyu jamaa alioaga mwanamke Amerika, wote ni wa Kenya. Then baadaye ikasemekana kwamba huyu mwanaume huwa analala na wanawake. Albert. Yes. Albert ndo alinifuata kwa inbox. Akanieleza kwamba ana chai ya Damaris Obiero. Nikamuuliza, sikumjibu, huwa sijibu inbox. Ukiona chai nimeipenda, nitakuja moja kwa moja nikufate comment section yako ndo nikujibu hapo. Kama ndo yuko kwa uka, hiyo chai nilikataa. Nilikataa mimi. Kwa sababu haijengi. Hata kama Damaris ni mbaya kiasi gani na amezungukwa na mashetani ambao ni hao binadamu ambao hawaeleweki, but sipo tayari mambo yaje hapa ambao hayaeleweki, kwa sababu wanachokitaka kukifanya, alitaka kuja kumwanika kwamba eti huyo mwanaume wa Dama hafanyi kazi, Dama anamtesa huyo mwanaume kwa sababu anataka vawa, si vawa. Eti anataka vawa. Kuja kuchunguza mimi kabla unaniletea chai, nataka kujua una ugomvi gani na huyo ambao unakuja kumwanika. Nikagundua kwamba Damaris Obiero na huyo Albert ni pamba na moto, hawaelewani. So anataka kuitumia njia kama ya comeback. Sasa basi, kwa nini Albert ameshapotea kwa mtandao kwa muda mrefu sana? Mambo ya vawa ni mambo ni wava. Ni wava au ni vawa? Hivyo hivyo. Mambo ya wava ni wava au vawa, mimi sijui mambo ya hayo mambo, mtajua wenyewe huko. So nikagundua kwamba vawa, yeah. So nikagundua kwamba anataka kutumia platform yangu kumpiga vita nani? Damaris Obiero. Hiyo chai nilikataa. Mimi kuna chai nyingi zinakujaga naona hii hapana. Nataka kujua why unaileta. Sawa, chai ni legit, but why unaileta? Guys, tapuru, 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 tapuru. Why unaileta? Ni kwa sababu pia natafuta kwa nini ije kwangu? Hamuoni mali safi pale? Rais wa Mazuzu anataka kuileta kwangu kwa sababu ndipo atapata hiyo traffic. Nilikataa katu katu. Wanawake mliopo hapa kwa hii platform, hakuna mtu mkamilifu katika hii dunia. Sisi wote wanaume na wanawake ni wakosefu, na kila mtu anatumia opportunity yake kutokana na muda wake. Kama kweli Damaris Obiero anaweza kumnyanyasa huyo mwanaume ili kwa njia kupata makaratasi na akiwa already ana green card, hata akipata hiyo vawa si wava, inatuhusu kitu gani na ndoa ni ya kwao? As long as huyo mwanaume hajaondoka ndani ya hiyo nyumba na kuja kwa platform na kutuambia ananyanyasika, wewe mtu wa pembeni inakuhusu nini? Hakuna mkamilifu, kila mmoja wetu hapa na mapungufu yake hapa. Pandisha mama yo. Mama yo ni nani? Usiniambie pandisha na hai. Huyu hapa mama yo, mama yao nimemwona. Ana nini? Isio kwa umeniletea, umeniambia nimpandishe, then at end of the day ni mambo mengine mnanitoa kwenye mstari. Mama yo.
Habari ya jioni boss.
Hao magifta wana bills, exactly, wana bills zao za kulipa. Ndio maana mimi sijawahi kumshare mtu hapa. Hata niwe nacheza game, ajitokeze mtu ambaye niliwahi kumshare live hapa, njoo nisaidie. Watu watakuchoka. Mtu akipata nafasi yake kuja, wacha aje akusupport, akiendaga akusupport na roho moja. Mambo ya kushare magifters every single time, una share live, una share live, wanachoka, wana mambo mengi ya kufanya. So nisisikie mtu anasema eti magifta zimepungua. Hapana, wamewachoka. Wametuchoka sisi watu ambao tuna kazi ya kuinvite, kazi ya kushare, kazi ya kuwa greedy. Tumbo lisiloshiba. Kuna mtu anasema hata eti gifter alitakiwa kurefuse. Hata refuse vipi? Arefuse atukanwe? Wengine wameamua kufunga inbox zao kwa sababu wamechoka. Na gifter akikwambia leo sina, kesho hii message zake zinakuja kuanikwa hapa kwa mtandao. Sio aliishiwa huyu. Nilisema hana kitu, ni takataka. Yaani message yake inakuja kumfunga kwamba alimwambia leo sina kwa roho moja tu. Lakini hiyo message inakuja kuscreenshotiwa inaletwa hapa. Niliwaambia huyu hana kitu huyu. Niliwaambia hana kitu huyu.
Ni ombaomba, hana kitu huyu, akwende. Siku zote watatumia silaha ya kile ambacho umewaambia wewe. Si mliona hata juzi Lady Jacqueline alisema ati alimkula Meru Priti mpaka amebaki mifupa mitupu. Hakuna kitu kinauma hawa watu kama kunena neno nimemkula. Mtu amekuja kwa njia ya kukusaidia, siongei kwa ubaya, but neno la kumwambia mtu nimemkula nayo pia inauma. Mtu amekusapoti kwa mahaba, ana ndugu zake, ana familia yake, ameamua kukupa pesa yake, lakini neno la kumwambia umemkula, haujui kwamba unaliongea hivyo. Hii ni gift gani? Ningechukua screenshot. Ah, imeenda. Unamwambia hivyo, kumbe hujui kwamba kuna gifter mwingine ako behind, anasikia ukicharaza gifter mwenzake. Oh, nimechukua. Guys, chai ni nyingi, chai ni tamu, lakini tunajifunza kutokana na chai na maneno ambayo yapo kwa platform. Endapo mimi nitakuwa ni gifter, nije niambiwe na mtu mwingine kwamba pembeni kwamba huyu nilimkula mpaka basi. Hata huyu gifter mwenzako ambaye yuko pembeni atakutoroka, kwa sababu kama ulimwambia huyo umemkula, mimi utanifanya kitu gani? Najua mtanipiga mawe, mtapiga makelele kwa sababu nawaambia ukweli. Hiyo ndo reality. Ndio maana mimi Mungu unibariki. Sina hiyo chuki, sina hiyo roho mbaya. Na nikiwa nacho natoa. Kwani ni kesho? Nikiwa nacho natoa na Mungu ananifungulia milango. Sina communication na watu, but naishi nao vizuri. Heshimu watu. Muheshimu watu, usimdharau usiyemjua. Haujajua kesho yake itakuwa vipi. Usimtusi usiyemjua kwa sababu kuna siku utampigia magoti kumwomba akusaidie na akukumbushe kwamba uliwahi kumsaidia, uliwahi kumtusi na unahitaji msaada kwake leo. Ishu nyingine ambayo inaendelea hapa ni hawa ambao hawajui kugift. Guys, kuna hawa ambao ni level 0. Hawa level 0 ambao mnasema usiniongeleshwe ni level gani? Trust me, ni wana pesa mpya na za zamani. Hakuna matajiri kama Masudu unayaona hapa. Kama unajiita sijui matiti za minioi, utakuta ni tajiri kukuliko, lakini unakuja kumdharau usiyemjua. Akiamua kuwasha moto anawasha moto kweli kweli. Lakini jambo la kusema usiniongeleshe, eti ngweni level gani, takataka wewe umepotea, sio poa, sio vizuri. Mimi nilijionea maneno kwa hii platform. Hata we Mungu ambaye amekubariki already, mshukuru Mungu amekubariki, yes. Usimdharau yule ambaye hajapata. Na utakuta ambao hata hawatumi hata gift hapa kwa M-Pesa, ukipin number hapa ndio wanakutumia pesa mpaka unashtuka. Na wewe umekuwa ukimdharau eti yeye ni pseudo, yeye ni level 0. Punguzeni madharau, mwache chuki. Level 0 pia ni binadamu kama wewe. Hata wao ambao umekuwa level 40, uko level 50, Mungu alikufikisha hapo kwa sababu ulianzia chini. Heshima idumu. Hawa sasa, hii habari iwaendee wale wenye malevels. Mumejaa viburi pia na nyinyi, tafadhalini sana. Respect iende sehemu zote mbili. Unajikuta mtu kama Misti. Uko na level ngapi? Uko na level? Level makacheta. Unamdharau mwenye hana level wa nini na anaishi maisha mazuri kukuliko? Wacheni hizi maneno please. Wacheni hizi maneno. Haya mambo hayasaidii chochote kabisa yani. Unamtusi level 0 na huyo ndo anakuja kukutapia screen. Na ukimwambia share ndo anakushare live. Na leo unamtusi na mwana takataka. Maisha ni safari ndefu. Mimi nakupa kutokana na historia yangu. Hakuna mtu, yani hii platform hii hapa, nikisema naingia vita, naingia vita ile mbaya.
Naweza nikabadilika nikawa mnyama shetani ndani ya dakika 0, but kwa faida ya nani? Inanisaidia nini? Huko nilishatoka. Unajua kwa nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu kuna wengi. Hii nitakuwa nimetoboa siri. Ngoja niache. Hii story niache nayo. Ngoja niachane na hii story. Ngoja niwapeleke na mtaratara wa kitu. Nitaharibu nikiongea ukweli. Watu wamedharaulika sana kwa hii platform. Mjifunze kuheshimu watu. Kuheshimu watu, kuishi na watu vizuri, kuacha chuki na roho mbaya na wivu ambao haupo, umenisaidia sana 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 mpaka unaponiona hapa. That's why ukienda FYP, ukiangalia video zangu za miaka ya nyuma na sasa, ni watu wawili tofauti. Sasa huu ndio mimi, huyu ambao unaniona sasa hivi hapa. Yule nilipelekwa. Yule wa zamani ulikuwa unamuona ni yule mtu ambaye niliingia kwenye mambo yasiyonihusu, nilishindwa kujipenda, nikashindwa kujua thamani yangu, nikawa wa vita ambazo si za kwangu, vita ambazo hazinisaidii kitu. Unatukana watu bila sababu, unabishana watu bila sababu, at end of the day image yako ndio inaharibika for no reason. Sasa huyu unayemuona hapa sasa hivi, huu ndo original, ndio mimi sasa. Na tangu niwe original sasa, nitoe matakataka yote pembeni. Mungu alinibadilishia maisha. Nacheka na kila mtu. Siwezi kukutana na mtu comment section hata kama hana level, hata ni sudu, akinisalimia nikamwacha. Nyote mnajua. Popote mnaponikuta comment section, sijawahi kupita comment ya mtu bila kusalimiana na mtu. Kwa sababu hii ni mtandao. Unajiona umefika wakati wewe ni mburukenge. Heshimu watu. That's it. Ngoja nisikie habari.
Mnyweso kweli kweli paka analala. I have photos ya jamaa amejikunja chini, amekunywa pombe paka ajielewi. So the problem in that family ni pombe, nothing else. They have not complained to anybody kwamba they have a problem. The problem iko pale ni pombe iko kwa wingi. So those people are supposed even kuombewa, si kucharaswa kwa TikTok. They are supposed auka wewe vile umekuwa askofu unashikanisha ndoa, uwaweke maombi. Those people, they need prayers. Finally, as I wind up, because I don't want to talk very, very, as other men who are in long trousers, but they are supposed to be in skirts. They are supposed even to solve things amicably, but they are not solving. Let me talk. So that family, jamaa anapelekwa kazi, and I have the photos here and everything, even the contract they signed. Anaenda kazini, anakumbuka pombe, anarudi nyumbani, anakunywa pombe, anajisahau. Jambo lingine la mwisho, Damaris still hata saizi vile nazungumza, juzi alihamia jamaa akaenda kwa rafiki yake.
Hii chai ni
I don't know kama mnajua, akaacha jamaa kwa nyumba yao, hiyo nyumba ya Damaris Obiero.
Inatuhusu nini?
Hakuna vile mtu atakuacha kwa nyumba yake, Askofu Auka, kama hakupendi. Ajai mtoa kwa nyumba amfukuze, but bado wako na yeye, lakini it is ile kitu inaitwa wacha nijitoe kidogo, nitulie, nione kama pombe itarudi chini. So huyu mtu ambaye anakuja hapa kuongea, yeye mwenyewe hata hana ndoa. Asante na nimeshuka. I don't want even to talk about that. We as the community of Gusii people, we will solve that thing in our community. We have elderly people who will sit down and also solve that thing.
Aya. Want to win. Nikuulize swali before you go as a Gusii chairman.
You ask me.
Albert Ali, the last time tuliwacha Albert akiwa single, walirudiana aje?
Albert mke wake alipewa dawa kutoka Kenya akamwekea, saizi anajikojolea ajielewi. Dawa ilitoka hapa Kenya ilinunuliwa 50,000 akawekewa, sahii anaimba ajui kitu, ajui kitu.
So unamaanisha sahi Albert ni Dwanzi?
Albert ni Dwanzi, hajielewi. Dawa ilitoka hapa Kenya. Kuna mtu ako Kenya anaweka wanaume kwa chupa, alituma dawa US akawekewa, sahii hana hata akili mzuri.
Thank you, thank you, chairman.
Man, that guy was very making sense until sasa I think Maliza kuna vita. Juu hata huyu jamaa there's nothing anasema ya maana, ni vita. Wako vita.
Nani kama nalipa kitanzi?
Yeah. So
Haki Wakenya, Mungu anawaona. Hii chai mimi nilikataa kwa sababu najua italeta maneno. Ndoa, usiingilie chai yoyote ya wanandoa, kitakuja kukuramba.
Ya wapi by the way? Last sijawahi ona together.
Koma.
One minute namalizia kitu hapa hivi, one second.
Haya. Steve, nyinyi watu wa Seattle penye Jose wako. What nyi mume is Jose suffering? Is he going through something? And what are you guys doing to rescue him? Out of be without being biased, Steve Nice.
Mi sijui, mi I'm going through a lot, so wacha kwanza ni deal na yangu.
Ala.
Alafu nitaenda huko kwake. Until then wacha yangu inihusu.
Haya. Abuji.
Yeah, sasa.
Oh, sema.
Abuji, kwanza ball. Are you aware nini besa yako Tunda alitomba Jose?
Number one, kuna kitu inaitwa disrespect. Kukua mtu, kukua disrespect. Not sometimes, I don't know. But yeah, the thing is that I'm not here to clarify kama alifanya hivyo ama hakufanya hivyo kwa sababu kwani tulikuwa tuna have threesome na yeye.
I told you.
Haya, sema point yako.
So my point is that watu wako na past. Na watu wanafaa kuacha na past za watu. Hata wakisema ati Tunda alitomana na nani akatomba na nani. Tunda was just 22. What do you expect from a 22 young girl? Saizi amekuwa mtu mkubwa. Wacha watu waongelea about the current stories za watu. Wacha watu waongelea about the current venye watu wanaishi saizi, wanaishi aje. Watu wako na past. Ni vile ziko hapa online. Huyu Albert amekuwa na past zake. Mbona anakuja kusema past za watu wengine? Kama alikuwa anasema anataka kurescue Jose, mbona hangeenda direct to the point aseme anataka kurescue Jose? Mbona ameenda akaenda akataja Damaris, akaenda sijui akataja Tunda, akataja sijui nani, akataja sijui nani, akatombana nani, sijui nani, anaishi kwa basement, sijui whatever. And imagine anaongea bila evidence. Tumekuwa kwa Tunda juzi kwa nini baby shower yake. She has a two bedroom house, a nice house. A two bedroom house na analipa mwenyewe. Bwana ako Kenya. You can imagine auka bwana ako Kenya and you are here in Minnesota yourself na unalipa nyumba. So the thing is that people have past and people should try kukuwa tu very respectful. Albert hawezi kuja hapa kwanza kusema ati ho tunamdisrespect. Hakuna kumdisrespect, mtu anamdisrespect hapa. Yes, alikuja hapa hivi kusema like analala sijui na mwanaume mwingine. Mara akakuja kusema ati bibi yake akakuja kusema hapa ati sijui ati anapupu hadi suruali iko na mapupu ndani mpaka akaitwa Albert Mapupu.
What?
Kwani anasahau aje haraka? He should stop that. I mean, the thing is that people have past. Na watu wanafaa kuachana na past za watu, watu wasonge mbele. Unless you are the victim. If you are the victim, then yes, come up and say, "Okay, I am the victim. Huyu amenikosea hivi na hivi na hivi. How are we going to solve that?" But if you're not the victim, why are you going to justify unakuja online bila
How I wish Damaris Obiero, popote ulipo, usipande kwa platform yoyote kujieleza. How I wish. Siku zote katika hii dunia mjinga mpe cheo. Ingia live, piga stori zako, cheka, maisha ingine yaendelee. Utanishukuru sana.
Si nani, si Albert anaishi hapa nini Annapolis ama sijui kunaitwaje. Si anaishi hapa hivi. Si akuje tu aende aongee na Jose. Kutoka Annapolis mpaka Minnesota is not far. Si anafaa tu aende alafu aongee na yeye in person, waongee, waone kama wanaweza msaidia. Na kama alikuwa anataka kuja kusaidia Jose, mbona amebeat? Tumesikiza huyu msee almost one hour, one hour.
Okay.
Haya uka.
Hey, hey.
Okay, tumeongea na huyu msee just one hour akiongea all along, the last point anakuja kusema to free Jose. Si angesema tu to free Jose from the first time go.
Okay.
Ingekuwa hatungekuwa tume waste hii time yote. In short, angekuja tu aseme to free Jose, Jose ana pass through a lot, tumsaidie.
Than kukuja kwanza tu kukaa for one good hour kwanza kuongea vitu zingine outside the whatever chenye anataka kuongea.
Okay, sawa. Magda.
Oh, habari zenu. Mi nilikuwa nataka kusema kwanza hapa hivi hakuna hata kufree Jose. Unaona kitu moja? Hawa watu wawili wakioana wakukuwa wameelewana wakajuana vizuri. I think they rushed things. Na Dama ati ndio akuja kujua ati Jose ako na DUI, ati alijua kwa live venye si tulimwambia ati hey, hujaiona hizi DUI, akaita Jose ati alafu akajua ati Jose ako na DUI. There is so many things zenye Dama pia hujifanya ajui na pia kuna vitu zingine Dama ajui kuhusu Jose. Kama Jose ako na PhD ama ana PhD. Like this is things kama Dama anajua kuambia watu kuhusu venye oh ati fill this visa, fill this visa if you need information to come to the States, anajua everything you need to do, but ikifika kwa bwanake vitu zingine ajui. Come on guys, unajua ana behave a little bit naive. Alafu tukiangalia pia
Ametubeba ufala hapo, si ati naive hata hapo ni kutubeba ufala. Amekuwa akijua ni vile venye zikitokea kwa watu ndio zikitokea kwa watu ndio anajifanya ajui.
kuna venye anatubeba ufala because unajua kila kitu about kila kitu, but huwezi fanyia bwanako background check.
Wakenya.
Zikitokea kwa watu ndio wanajifanya ajui, because like how do you say story ya DUI hujui, all of a sudden tena pia hata PhD pia unasema the same thing, alafu sources za yeye ndo alimwambia kuja na Dama ni mjanja, alimwambia kuja nayo hapa, kuna vitu tunaweza tengeneza upate kazi fiti.
Maisha si ni ya kwake.
But then sasa wasi wakigundua anasema mi hata sikuwa najua hata shule PhD is a big thing. Nani ajui? You can almost tell all the PhDs in Wakenya wako na PhD America, ukigoogle unaweza pata.
Wow.
Walai kila mmoja wao. Eh? But it was so suspect that hakuna kitu yoyote yeye anajua. Dama ana find out kitu, ana find kitu out na watu wa online.
About bwanake, lakini ukiuliza Dama kuhusu Diana Rose atakuambia, ukimuuliza kuhusu Auka probably anajua kuhusu everybody else, but you don't even know shit about your own husband. Alafu all of a sudden ati mimi sasa kila time
Kwani Dama lazima aongee kila kitu chake kwa mtandao bwana? Hebu msitupime bangi. Hakuna binadamu aliokamilika. Hiyo ni ndoa yake na maisha yake. Mbona mnatoa maoni kwenye ndoa za wenyewe? Awe anajua amewaambia hichi, hajawaambia hichi. Kwani lazima niwaambie kila kitu? Ni mangapi nyinyi ambao hata hamyajui kunihusu na mnaongeaga tu kuongea? Unajua hii TikTok ina mambo mengi sana. Mnapigana vita, mnaanza kunini hapa, mnatengeneza chuki ambayo haipo yani. Ukiniuliza Dama amewakosea nini hawa watu utaniambia hakuna, nothing. Hakuna hajawakosea kitu. Ni ndoa yake tu ambayo inasababisha wanamuingilia for no reason. Haya.
Niletee. Tumewachia video mara kadhaa. Ukitaka enda uitishe utatumiwa.
Hey, how are you?
Hakuna venye huyo mwanaume alinikiss, nilihepa hivi kichwa.
Okay.
Kama singehepa angenipiga bonge la munju.
Yeah, hiyo story ya nini?
Nilihepa.
Story ya Magda na Jose, story ya Hold on one second, Magda.
Auka, auka.
Story ya Magda na Jose tu, hiyo tu ni misfortune. Nani alifikiria atacapitalize Dama akamleta amsaidie na makaratasi and then akajipata tu ako in some deep shit. Yani amejipata amejiingisha kwa vitu zenye ni ngumu kujitoa na hawezi pata usaidizi. So I think hapo ndio the cause of everything. Hiyo for that. Na obviously Jose ako na hizo shida zake za pombe nini nini, but hiyo sasa unajua kudeal na pombe, mtu kama umekunywa pombe, mimi nimekunywa pombe, kuacha pombe mazee si rahisi, ni decision lazima umekue mwenyewe, ama hata kuicontrol lazima umekue mwenyewe, like it's okay, hakuna kenye sisi tunaweza saidia juu hata watu professional wanashindwa kusaidia. Mjamaa amekuwa hadi rehab, but it's tough. But on the flip side, hii ya huyu mjamaa anajitaje Albert, no, Albert ako na vendetta juu time ya story yake akina Tunda akina Dama walimcharaza. So sasa hivi venye kitu imetokea, pia yeye anataka kucharaza, kupungua, kusema nini?
Right.
Because Albert, nani Malisafi amesema, ameuliza kama ulikuwa na kitu na Dama, ukasema anakudisrespect, wewe ni mtu umeoa. Wewe kwani huyu Tundasi ako na bwana Kenya? Si Dama ako na bwana Kenya, hawa tunasema wamelala na hao. Hiyo si ni the same disrespect tunasema.
What?
Na plus mtu akiamua kulala na mtu analala na yeye, hiyo ni yake.
Omonte. Omonte, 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 sometimes tunasikiza chai but it's not good.
Eh?
Sometimes pia we all have
Hii sio chai.
No, hii ya huyu so wenyewe mmeisikiza saa hii.
our past. Yeah, huwezi kuja kusema past yangu.
Mmeisikiza saa hii. Albert ameongea hii story.
Endelea Omonte.
Albert ameongea hii story 3 days in a row.
Live yake the same same story 3 days in a row na haiendi mahali, the same same things. Alafu story ukiuliza ni nini, hata mimi walinicharaza pia, mimi lazima wakuje waseme mbona wanalala na huyu, mbona wanalala, like what the hell?
Wow.
It's not hata chai, ni like umbea tu.
So wewe unaona ameingililia hii story because ako spiteful na ako bitter.
Yes, cause walimcharaza time ya ile story yake, so sahii pia yeye amepata chance.
Auka, Damaris is here. Sumu up.
Dama, hebu request.
Auka.
Hey, hey, hey.
That's why Omote hapo ndio alikuwa anasema ati he's a victim, and me I thought it was like something that was really legit ati victim. No,
No, ni victim wa kucharazwa, victim wa kucharazwa.
Si yeye naye amcharaze na hiyo story ishe, cause pia yeye anadandia hii wave ya kina yao ndio amcharaze through that the same way Dama alifanya. So story itaishia tu hapo na kila mtu aende zake.
But that's just how people roll on TikTok.
So Auka.
Sa ile yenye uko na ka kitu kanaendelea ndio maenemies wako udandia big.
Hey, Governor Ombati.
Yeah.
Regular TikTok story.
Alafu mmesema ati sijui tusaidie nini Jose. Sasa nikwambia mazee, hii Amerika kila mtu ako na shida mazee. Hata mimi niko na shida zingine mingi, sijui nani atanisaidia.
Yeah.
So ni Mungu tu atusaidie tu, si wote.
But let me tell you, unaona kitu moja, like shida zenye huyu Jose watu wanasema asaidiwe nayo, hakuna mtu anaweza msaidia, maybe professional kama imefika
Haya. Sasa Magda kidogo, Magda kidogo.
Mine tumpe gavana aongee.
hiyo level ya kukunywa pombe, hiyo hakuna mtu atamsaidia. Hata by the way, jamaa anajaribu because wakikunywa wote
Magda, Magda. Mpe gavana. Auka, umejua msasa weka mpaka watu wanavuta bangi kwa guest. Hawatapea wengine time.
ati
Ngoja. Ombati, karibu.
Thank you. Auka, najua sijakuwa kwa live yako for long. I'm happy to be here.
Karibu.
Hii issue nimekuja because I happen to, funny enough, nilijipata kwa hii issue because I was the MC kwa harusi ya kina Dama. So
Mmemwona minioi, hamjamuona? Na hivyo ndo alivyotaka nimtaje.
Hausikiki, ni kama simu yako.
Y2K umekuja kuhesabu.
Yes, nanipata.
Yeah.
Yes. Every time this issue happens, I receive so many calls, people wanting to know what is happening, what I'm doing, and all these things. And I have to say, I have done, and I will not keep, I mean, I will not get tired of doing it. Talking, meeting them, sharing with them. Marriage is hard. I have to start with that. Marriage si ngumu, si rahisi. I've been married for 9 years, and I can tell you it's not been a walk in the park. So for all of us who are here, it's important to learn kwamba marriage is not a walk in the park.
Mtajua wenyewe.
And marriage can never be solved on social media. The best place to solve a marriage is when you find a way in the quiet of your houses unaisolve huko, because tutapiga hapa kelele, tutarusha hapa mawe.
Haya.
In the next 2 days, these people will be together and you will be embarrassed. Some of us who've been speaking about it.
Kwani mnazungumzia?
So there are three things I learned. I don't want to talk a lot about it because I am at the center of the whole thing. I have been doing a lot of support, counseling, and talk at the background. So there are a few things that I've learned today. Paka ilibidi niziandike chini so that I remember as I share it with you. Number one, wakati kiatu iko kwa mguu ya mtu mwingine inakuanga, I mean, unaona kwamba ni kiatu safi na ni kiatu tamu, but ikikuwa kwa mguu yako, that's when you feel where it pinches. So that is where I feel where Nani is coming from, where Albert is coming from. When Albert was being hit, Dama was among the people who were hitting Albert, just like Omonte has said and Steve Nice, kwamba these people were hitting Albert, I mean Albert very hard. So Albert amepata chance na yeye, he's resolving it. So issue, it's about Albert and Dama.
Yeah.
So they're using Jose, wanamtumia as a way ya ku hit back. So that's where Jose is coming in. And you've noticed Dama na Albert, they have enemies online. So they want to do anything to demolish them. So using the revenge mission that they have, and they are using this to demolish them. And some of these people are talking kwamba wanataka kusaidia Jose. None of them can even call Jose. None, sijui kama ni nani amepigia Jose. Apart from a few people who are in Seattle who've been able to reach them. Then the fourth thing, which may be the last, we need to take a back step.
Tapur guys.
And I've spoken to these people.
I've spoken to Albert, I've spoken to Dama, and I've told them we need to take a back step so that we find a way of solving this issue.
Tunasikiliza tu, au niwaache mwende? Tusikilize au niwaache mwende?
Because I was telling this to Albert that when you're digging a grave, make sure you dig two, especially when you want to do a revenge.
Chai imeisha, tunasikiliza tu.
Because when it comes to hit, it will hit hard. So I am only requesting that the enemies we are building online, the back and forth that we are doing, the hitting we are doing, there might be issues. Siwezi sema hakuna issues, ziko, but we will not solve these issues only.
Inshallah.
The only thing we need to do is, just like Malisafi has been saying yourself, Auka, you've been saying, and a few others who've said here, whether we keep to a push, Dama anafanya hivi, Albert anafanya hivi, this issue will keep on, and of course we might not be able to stop it, but the main issue ni kwamba we can't solve marriage ya Dama na Jose hapa online.
Twende wapi? Si huko party. May God bless you.
We will not. It will keep coming. Kama tunataka kusolve, kusaidia Jose, especially these people who have shown kwamba wanataka wasaidie Jose, patia Jose place ya kuishi, atoke kwa Dama, akuja aishi huko so that they can find a way ya kukua away from Dama.
Thank you, Frida. Thank you.
Lakini if you cannot do that, then let's find ways of sorting it. Thank you.
Governor, umeongea vizuri sana. Kuna mtu aliuliza
Auka unitoe big screen.
he gave a community challenge that nyinyi kama watu wa Bagus, nyinyi kama Wajaluo, What are you guys doing to support Jose now that you guys are Jose, there might be problem ama people feel like Jose is under siege. No, sisi Big Daddy aliposhikwa hapo tulijini hapo.
Auka, Auka, can I tell you something?
Unajua?
Auka, Auka, can I tell you something?
What are you guys doing kumsaidia Jose?
Auka, umejua hakuna mtu ataenda kwa Jose na Jose hajasema anahitaji help. Umejua? So utaweza kuingia kwa nyumba ya Jose umwambie Jose unahitaji help. Hata even the Albert, sidhani kama Jose atamwambia hahitaji help. When Jose atachoka, atahitaji help.
So, Nani, Malisafi, you're right. The only thing I'll tell you, and I support what you're saying, the only challenge that we are facing here, si ati Jose hahitaji usaidizi, si ati Jose hahitaji the help we are talking about, but the help Jose needs is not the help we are getting here online ya kumpiga na kumleta hapa, because Jose is a family man, despite of course kuwa na challenges zake like any other person.
Nitakuruka njiani inshallah. Oh no.
Jose was a working man mwenye alikuwa anatengeneza pesa zake before he got himself into whatever issue yenye alijipata.
Eti ya kumpiga.
Okay, just like any of us can find
So let me ask you, Dr. Ombati.
Hi Chebon, how are you doing?
ourselves in that mess. So the only thing I'll say ni kwamba nani Auka, you've asked me a very good question.
Chai imeisha, tunasikiliza tu.
What are we doing? Some of the things we are doing, some of us haziko hapa online, and part of what we are doing ni kwamba reaching out to him.
Dama anapiga mwanaume.
By the way, Jose speaks to me, I speak to him almost after every 2 or so days we speak, and there's a lot that we are doing.
Nakata kucha usiku ni vibaya.
I reach out to both of them, and my prayer ni kwamba, and this is the prayer I've presented to both Dama, Jose, and it's the prayer I've presented to Albert hata akikuja hapa. One of the things nimesema ni kwamba if there's a way is let's take a back step and find a way of solving it out of this social media.
Aha.
Maybe then we can find a solution in the
I have a question for you, Dr. Ombati. So do you think that Dama is making this stuff up when she says that Jose's drinking is affecting him having a job?
Well, I cannot speak for Dama, and especially on what, because these are some of the things.
No, because it's something that has been said on a public platform. Do you think they are lying on each other or are they just airing dirty laundry?
Yes, and that's what I'm saying.
Tucheze na
Yes, and that's what I'm saying. I can't speak on her and the reason why she decided to go online to speak about those things.
Zero hayuko.
And I have mentioned and spoken about it personally to her and to him as well. So, and of course, I can't tell you what she has said because of what we are discussing. But what I'm trying to say ni kwamba the best way we can solve this, and I've told this to them over and over again, is not to keep shouting about it, airing such kind of things.
I got another question. Maybe, like, if you choose not to answer, it would be fine. But do you think that alcohol plays a part in the way their marriage is moving?
Nipe kazi. Chukua kazi.
Partly, it is playing a role.
And do you think anything can be done? And do you think Jose drinks the way Dama says he does?
I don't know about the drinking of how he does it, the way he said, but one thing I keep saying ni kwamba there is a solution out of this, because people drink, Magda, people drink.
Yeah.
People drink left, right, center. They drink at night, in the morning they wake up, go to work.
Yaani mpaka unajua mimi naitwa Magda.
Yeah, because hata wewe chai yako tuliona hapa online.
Oh, yeah. But it is also evident. It is also evident that it doesn't work. It doesn't.
Oh my goodness.
He's been going to work and not.
Suffered as a Kenyan.
Anakataa kwenda kazi.
Okay, nataka CBD.
Anakataa kwenda kazi because angekuwa basi na job hadi saa hii.
Nenda
So anaenda job anaacha. Juu angekuwa job saa hii ana job.
Unaona kama anaacha ama unaona kama ni kufutwa?
So the only thing we'll say ni kwamba
No, walisema ni pombe akikunywa ana bleki haezi amka.
Wakenya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.